Hodi tena katika safu hii ya simulizi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Kwa heshima na taadhima, nipende kukukaribisha katika simulizi yetu nzuri, simulizi mpya kabisa. Simulizi ambayo itaenda kutujenga, kutufundisha, kutufurahisha na penye masikitiko basi tutasikitika kwa pamoja. Ungana nami msimuliaji wako Beatrice Mshana na mtunzi wa simulizi hii ni Mama Muhodi. Karibu sana msikilizaji. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, pamesha pambazuka, ni kiasi cha saa 4. Jua lilikuwa limeshachomoza, kwa hiyo watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Alikuwepo mwanamama mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Mama Zuena, ambaye alikuwa akikaanga mandazi na kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato ambacho kitamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuendesha familia yake. Lakini wakati mwanamama huyu akiendelea kukaanga huku wateja wakinunua, kwa mbali sana alimwona binti yake ambaye ana umri wa kama miaka 16 hivi, muda ambao alitegemea kwamba atakuwa shule, lakini cha kumshangaza alimwona hapo mbele ya macho yake. Mwanamama huyo alishtuka haraka akatulia ili kumsubiri asogee na amweleze kile kilichomsibu. Zuena alionekana kukosa raha kabisa. Alitembea taratibu mpaka alipofika kwa mama yake, akamsalimia kwa unyonge. Shikamoo mama. Marahaba, vipi, unaumwa? Au mbona umerudi sasa hivi, kuna tatizo gani? Zuena alibaki kimya, hali ambayo ilizidi kumtia hofu mama yake. Alimtaka aingie ndani kwanza, huku yeye anaendelea na shughuli zake, na akishamaliza basi ataenda kuzungumza naye vizuri. Walikuwa wakiishi eneo la Uswahilini ambapo walipanga chumba kimoja na kuishi mtu na mama yake. Walikuwa wawili tu, hakukuwa na baba wala ndugu wa ziada. Basi Zuena aliingia ndani akajitupia kitandani huku machozi yakifurika usoni mwake. Baada ya muda mama Zuena alimaliza biashara yake. Aliacha maandazi kadhaa ambayo yatamsaidia yeye na mwanaye kwa chakula mpaka jioni ndipo aweze kupika chakula. Haraka aliingiza vitu vyake ndani, akamsogelea sasa binti yake kwa mara nyingine tena. Haya, niambie, mbona umerudi mapema? Unaumwa au una kitu gani? Zuena aliinuka huku akizidi kulia, akamshika mama yake miguu. Mama, naomba unisamehe mama. Nimekukwaza mama yangu, nisamehe sana. Nikusamehe? Umenikwaza? Kwa kipi? Haya, niambie nini kimetokea? Mama, nimefukuzwa shule, nina ujauzito. Ui, unasema nini Zuena? Una nini? Nina mimba mama. Mama mtu kwa hasira alijikuta akimrushia kofi zito binti yake huyo, huku naye machozi yakimtoka. Aliona kweli ng'ombe wa maskini hazai. Maisha duni ambayo walikuwa akiishi, alitegemea mwanae anasoma, ipo siku atakuja kumsaidia, lakini leo akapokea majibu kwamba Zuena ana mimba na amefukuzwa shule. Hakika ilikuwa ni zaidi ya maumivu kwa upande wake huyo mwanamama. Zilipita kama siku tatu tangu ile siku ambapo mwanamama hakuwa na raha, hata kazi alishindwa kufanya. Ni kama alihisi kupandwa na presha ghafla. Mtoto wake wa pekee leo hii amepewa ujauzito, ina maana haendelei tena na masomo. Lakini Zuena hakuchoka kuendelea kumwomba mama yake msamaha. Kila mara alikuwa akimtafuta na kumbembeleza kutaka msamaha kwa mama yake. Basi siku hiyo majira ya jioni, angalau mama Zuena afya yake ilianza kutengamaa. Kwa hiyo alikaa nje na binti yake Zuena kwa ajili ya kuzungumza. Akamwambia, sio siri mwanangu, umeniumiza sana. Najihisi kabisa moyo wangu unauma Zuena. Sikuwahi kukuhadithia kabla. Hata mimi nilipewa ujauzito wako na nikapoteza malengo yangu. Na mimi sikuwa na wazazi, nilikuwa nikiishi na shangazi yangu. Alinifukuza na hapo maisha kwangu yakawa magumu, na mpaka sasa sijawahi kupitia raha mimi. Mwanangu, nilikutegemea na wewe leo yamekukuta kama ya kwangu mimi. Ni mkosi wangu huu. Ni mkosi wangu nimekupa mpaka na wewe mwanangu, naomba unisamehe mimi. Zuena akasema, hapana mama. Naomba unisamehe sana mama yangu.
Sawa. Hali ya kwetu ilikuwa duni, ndo sababu ya wewe kuanza ushenzi na wanaume. Haya, kipi cha maana ambacho walikuwa wakikupatia mwanangu kama sio shilingi 100 100? Ni nani alikupa ujauzito na anaishi wapi? Ni mwanafunzi mwenzangu mama, lakini yeye yupo kidato cha 5. Yaani kumbe naye ni mwanafunzi? Mbona yeye kafika mbali? Kama angekuwa anakupenda angekuacha na wewe usome, lakini kaamua kukuharibia maisha. Kaamua kukuharibia maisha wewe, kisha yake yamuendee. Sasa nakwambia hivi, jiandae nipeleke kwao na mshtaki. Yaani kama ni kukosa tukose wote. Na sio wewe unakaa nyumbani, yeye aendelee na masomo. Unadhani atakukumbuka akija kupata kazi? Haya, haraka kajiandae unipeleke. Hapa na mama anaishi hosteli na wazazi wake hawapo hapa, ni mgeni. Labda nimuite aje hapa. Utamuita lini? Yupo rafiki yake ambaye anaishi hapa mtaani kwetu. Nitamtuma amwambie kesho aje hapa nyumbani. Basi mwanamama huyu alibaki kimya, maana mpaka pale pozi lilimuisha. Kesho yake habari zilimfikia kijana mhusika ambaye aliitwa Steven, na alifika nyumbani hapo kwa mama yake Zuena. Aliomba msamaha na pia alimwomba sana mama Zuena asimshtaki polisi, badala yake anaahidi kumsaidia pindi akimaliza masomo yake. Huruma ilimwingia mama Zuena, akakubaliana na Steven kwamba anasoma lakini hatomtupa Zuena, badala yake atamsaidia kwa kile atakachokipata ili asipelekwe polisi. Maisha yaliendelea ambapo Zuena elimu iliishia pale na sasa akawa ni mtu wa nyumbani, anamsaidia mama yake kukaanga maandazi, kuuza kwa ajili ya kujiingizia kipato kidogo. Na huku upande wa Steven, japokuwa hakuwa na pesa, wazazi wake ni wakulima, lakini pesa kidogo ya matumizi alikuwa akitumiwa, basi nusu yake alikuwa anaipeleka kwa kina Zuena kumsaidia japo kwa sabuni ya kuogea. Kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu, siku hiyo mama Zuena alimuita binti yake na kumtaka wagawane majukumu. Pesa kidogo waliokuwa nayo waligawana. Zuena akawa anabakia pale nyumbani anakaanga mandazi, na mama mtu aliamua kuwa anatembeza mboga mitaani. Asubuhi anakwenda sokoni kununua mboga, matunda, anatembeza majumbani. Hali iliendelea takriban miezi miwili ambapo waliingiza kipato japokuwa sio kikubwa, lakini waliweza kujikimu kwa maisha yao. Hatimaye miezi ilisonga mbele, miezi 9 ilifika ambapo Zuena alifanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Steven alimpa jina la mama yake ambaye aliitwa Zawadi. Huku Steven aliendelea na masomo yake na mpaka akamaliza masomo yake ya kidato cha 6 na kujiunga na elimu ya juu, yani chuo kikuu. Bado alikuwa akijielewa kwamba ana familia ambayo inamtegemea. Kwa hiyo akili yake yote aliielekeza katika masomo na hakutaka kujichanganya na mambo mengine. Basi msikilizaji, miaka 5 baadaye Steven alifanikiwa kumaliza elimu yake ya juu na bahati nzuri alipata kazi katika kampuni moja nchini na mambo kwake yalianza kuwa mazuri. Steven hakutaka kuwa mchoyo wa fadhila. Alifika nyumbani kwa kina Zuena na kumshukuru mama Zuena kwa kukubali kumfikiria kwa wakati wote huo, na sasa ameshakuwa mtu mzima anajitegemea. Kwa hiyo aliona ni wakati sahihi sasa kwa yeye kufunga ndoa na Zuena ambaye ni mama wa Zawadi. Mama Zuena hakuwa na kipingamizi, hata yeye alimshukuru sana Steven kwa kuwa mwaminifu, kwani ni vijana wachache sana ambao wanakuwa na msimamo na ahadi za ukweli kama yeye. Sasa kutokana na kwamba Steven wazazi wake walikuwa wakiishi kijijini, alitamani ndoa yake yeye na Zuena ikafungwe kule kijijini kwao, na watu walikubali hivyo. Alikusanya mshahara wake wa miezi 3 ambao alijua fika kwamba utamsaidia katika harakati za harusi na mambo mengine. Kweli walipofika walipokelewa vizuri na Steven aliwaeleza kila kitu wazazi wake. Kwa hiyo hawakuwa na hiana, walitoa baraka zao na ndoa ikafungwa na wote wakafurahi kwa hilo. Sasa baada ya harusi, siku ya safari, wazazi wa Steven hawakutaka kwenda mjini. Zaidi walimtaka kijana wao ajenge nyumba, yani akaishi mjini na familia yake, lakini huku akiwa anatuma pesa ya kujengea kule kijijini kwao. Hata mama Zuena naye kutokana na sasa kwamba wameungana na kuwa kitu kimoja na ameshakuwa mtu mzima, Maisha ya mjini hakuyataka tena. Badala yake alibaki kijijini na wazazi wenzake waishi pamoja. Ni kwamba hao watoto wao watakuwa wakiwakumbuka kwa pamoja. Ina maana walirudi mjini Steven na familia yake, yaani mke pamoja na mtoto wao Zawadi. Ulipita mwaka mmoja ambapo maisha yaliendelea. Walimwanzisha mtoto wao shule, na Steven kwa kuwa hakutaka mkewe abakie hivi hivi kwa sababu alimkatisha masomo, alimfungulia kibanda kwa ajili ya huduma ya kutoa na kutuma pesa, namaanisha uwakala, walau naye apate kujishughulisha na maisha yaendelee. Sasa siku moja katika ofisi ambayo anafanya kazi Steven, bosi wao alikuwa na sherehe, kwani wao wanafanya pati za kujipongeza kama maendeleo ni mazuri katika kampuni yao, na hiyo pati ilifanyika nyumbani kwake bosi wao ambaye ni Mr. David. Steven aliwasili kwenye pati akiwa na familia yake, yaani mke na mtoto wake, ambapo aliitambulisha familia yake kwa bosi wake, kwa hiyo wakafahamiana. Lakini wakati Zuena amekaa kwenye meza yake na mumewe huku akipiga story, wahudumu wa kusambaza vinywaji walifika katika meza yao na wakagawa vinywaji. Lakini wakati mhudumu anaondoka, aliacha ujumbe katika nguo ya Zuena pale alipokuwa amekaa bila ya Steven kujua, kwa sababu Steven alikuwa busy kuongea na binti yake Zawadi. Zuena alishtuka sana, basi akaweka mikono yake chini chini, akafungua ule ujumbe ambao ulisomeka hivi: ni mimi bosi David, nina zawadi kwa ajili yako. Kama ukikubali kunipatia ninachokitaka, nitakupa kiasi chochote unachokitaka. Ukiwa tayari namba zangu ni hizo hapo. Zuena alishtuka na alipomtazama David ambaye alikuwa mbele akifurahia, alimkonyeza kuonyesha kwamba kweli ule ujumbe ulitoka kwake. Haraka binti akaweka ujumbe ule mdomoni, akutaka mumewe aone, akazugazuga kisha akautema huku moyo wote ukimwenda mbio. Akawa anajiuliza ni kitu gani hicho ambacho huyo bosi anataka kumwambia. Basi siku ile ilipita. Baada ya kama siku mbili, siku hiyo Zuena alikuwa nyumbani kwake na mumewe. Alikuwa ameshaenda kazini na mtoto yupo shule. Alisikia mlango unagongwa, kuna mgeni ambaye alikuja. Zuena alifungua mlango, akasalimiana na yule mtu. Mimi nimetumwa na Mr. David, bosi wa mume wako, kwamba kama upo tayari kuonana naye, basi leo saa 7 ufike eneo hili ambalo limeandikwa kwenye kadi. Pia akasema ondoa hofu, muda huu atakuwa amemtuma mumeo mbali sana, kwa hiyo hatojua chochote. Nikwambie tu dada yangu, umepata bahati, usiichezee. Alizungumza yule mtu kisha akamkabidhi Zuena kadi na kuondoka. Zuena alizidi kushangaa, na alipofungua ile kadi ilikuwa ni ya wito kweli, na kulikuwa na eneo husika la kwenda. Huyu bosi ananitakia nini mimi? Na anataka kuniambia nini? Au ni kuhusu mume wangu? Alijiuliza Zuena. Alibaki njia panda asijue cha kufanya. Basi majira ya mchana, Zuena akiwa anaandaa chakula na kukiweka mezani, mara ghafla simu yake ikaita, na alipoitazama alikuwa ni mumewe ndiye alikuwa anampigia. Haraka akaisogelea simu na kuipokea. Alo, mume wangu. Yes, mke wangu, uko salama? Nipo salama, sijui wewe kipenzi. Safi, lakini samahani, nimepata udhuru kidogo, bosi katupa safari mimi na mwenzangu nje kidogo ya mji, kwa hiyo ninaweza nikachelewa kurudi, nitunzie chakula vizuri. Sawa, haina shida. Tekeleza majukumu yako mume wangu. Basi walipomaliza kuongea walikata simu. Zuena alitafakari. Akakumbuka yule kijana alikuja asubuhi akamwambia kwamba kuhusu mume wake asiwe na wasiwasi kwani bosi atamtuma mchana, kwa hiyo awe huru tu. Akawa anajiuliza sasa, ina maana huyu bosi ndo kamtuma kweli mume wangu ili nikaonane naye jamani? Huu mbona mtihani? Nifanye nini mimi? Anataka kuniambia nini huyu bosi? Kitu gani hicho cha siri? Alizidi kuumiza kichwa Zuena huku akitazama saa ya ukutani ambayo ilisomeka ni saa 7 kasoro dakika 20. Hapana, itabidi niende nikamsikilize. Huenda mume wangu kuna vitu vibaya anafanya, kwa hiyo anataka akaniambie. Kweli Zuena haraka aliingia bafuni akaoga, akarudi chumbani akatafuta nguo nzuri, kwa sababu sehemu ambayo aliambiwa kwenda ilikuwa ni hoteli ya hadhi ambayo wanaenda vigogo na watu wakubwa wenye pesa zao, lakini sio wale choka mbaya. Kwa hiyo na yeye alilazimika kutafuta nguo ambayo kidogo ina hali nzuri. Alipendeza mwanamke kwa sababu alichagua gauni jekundu refu ambalo lilimkamata vizuri na kufanya mwili wake ambao ulikuwa mzuri, shepu nzuri uonekane.
Akachagua na viatu vyeusi ambavyo vilifanana rangi na pochi nyeusi ambayo aliibeba. Mwanamke taratibu akatoka sasa akiwa amedhamiria kwenda kuonana na bosi ambaye ni Mr. David. Zuena alifika moja kwa moja mpaka pale ambapo alielekezwa kwa sababu aliitwa na mtu mkubwa. Kwa hiyo alipewa kadi maalum ambayo alipofika reception aliionyesha, ndipo akaruhusiwa kuingia ndani na kuelekezwa ghorofa ya juu ndipo alipo Mr. David. Zuena huku akiwa anatetemeka alitamani arudi aghairi kwenda, lakini alijikaza kwa sababu maji alishayavulia nguo, kwa hiyo alikuwa ni sharti kuyaoga. Alipofika ghorofa ya juu kwanza alikuta walinzi wa Mr. David ambao walijua bila shaka yule ndiye mgeni wa Mr. David, kwa sababu leo alikuwa hana mgeni mwingine zaidi ya huyo. Kwa hiyo walimpokea wakamuingiza mpaka mezani ambapo kweli alikuwepo Mr. David akimsubiri. Zuena alimsalimia huyo bosi kwa heshima kama zote kwa sababu ni mtu na pesa zake. Usijali, haina haja ya kufanya haya yote. Leo ni kwa ajili yako. Zaidi tu ni kushukuru kwa kuitikia wito na kuja hapa. Asante sana. Kuwa huru. Kuna kila aina ya chakula na kila aina ya vinywaji. Ni wewe tu. Wahudumu wakuletee nini? Zuena alinyamaza kwa muda huku akitetemeka. Labda soda tu kwa sasa. Basi alitaja aina ya soda anayoitaka, ikaagizwa, ikaletwa pale. Najua utajiuliza sababu ya mimi kukuita hapa. Basi naomba bila kupoteza muda nikwambie nahitaji kubadilisha maisha yako kama utakubali yale nitakayo kuomba. Kwa sasa mumeo ndo anaanza maisha, nyumba mmepanga, anategemea mshahara. Sasa mimi nataka uwe na nyumba yako na gari lako na pesa muda wote ukitaka unaweza pata tu. Je, upo tayari? Zuena alibaki kimya kwa muda kwa sababu alishindwa kuelewa nini maana ya yule bosi. Hapana, sikuelewi kabisa Mr. David, unamaanisha nini? Hii bahati imekuangukia wewe, naomba usikatae. Ni kwamba anahitaji unizalie mtoto. Zuena alishtuka, yani nusu ile soda impalie. Alibaki anakohoa tu, maana sio kwa ule mshtuko. Bosi David, unaongea nini? Nawezaje kufanya kitu kama hicho wakati mimi ni mke wa mtu? Kwa nini uniambie hivyo? Wewe si una mke wako? Na mbona wanawake wapo wengi tu. Sasa kwa nini unanitega mimi? Hapana, sikutegi Zuena, nipo serious sana katika hili. Ni kweli nina mke lakini hajafanikisha ambacho ninakitaka. Kwa hiyo nimekupenda wewe kwa sababu nimemwona mtoto wako ambaye umemzaa na mumeo jinsi ulivyofanana naye wewe na jinsi alivyo mrembo. Inaonyesha ni jinsi gani una damu nzuri sana kali. Na mimi nataka kupata mtoto mzuri. Ukikubali hili nitakubadilishia maisha. Na ukitaka itabaki kuwa siri yetu. Mumeo ajue kwamba ni mtoto wake, ila na mimi nibakie kuwa na mtoto. Ni hivyo tu. Naomba unisaidie Zuena. Hapana bosi, siwezi kufanya hivi, alijibu Zuena, kisha akanyanyuka na kutaka kuondoka, lakini wale walinzi wa Mr. David wakamzuia na kumtaka aendelee kumsikiliza bosi wao. Kabla haujaondoka Zuena, nikwambie kwamba mimi huwa sikataliwi kile ninachokitaka. Utapata tabu sana na nitaanza na mumeo. Kwa hivyo hili ni ombi Zuena. Mimi nimekuchagua wewe. Mr. David aliwapa ishara walinzi wamruhusu, kama anataka kuondoka basi aondoke. Zuena kweli akaondoka mbio, yani mpaka viatu alivishika mkononi kwa sababu alichanganyikiwa kupita maelezo. Sasa majira ya usiku, Zuena akiwa mezani na mumeo akipata chakula huku mumeo akiwa anacheza na mtoto, yeye alibaki ameduaa tu kwa sababu alikuwa na mawazo mengi kupita kiasi. Ghafla Steven akagundua kwamba mkewe hayupo sawa, ikabidi amshtue. Wewe Zuena, una tatizo gani? Hapana mume wangu, leo jino linanisumbua. Oh, pole, ungesema mapema nikupeleke hospitali. Jikaze basi kula hata kidogo. Usijali mume wangu, lakini je, hivi mume wangu unanipenda kweli? Kwa nini unaniuliza hivyo Zuena? Ndio nakupenda mke wangu tena sana tu. Ndio maana sikumtazama mwanamke yoyote zaidi yako. Unakumbuka tulipotoka lakini. Asante sana mume wangu, na mimi pia nakupenda mno. Zuena alinyanyuka akamkumbatia mumewe na mtoto wake huku akijisemea kwamba hapana, Hawezi kuisaliti familia yake kamwe. Hata usiku wakati wamelala, Zuena bado alikuwa na mawazo. Maneno ya Mr. David yalikuwa akimrudia rudia, lakini aliona hapana, lazima ailinde ndoa yake kwa sababu Steven ndiye mwanaume anayempenda kwa dhati. Kamzalisha, lakini pia kama haitoshi alimuoa pia. Sasa asubuhi nyumbani kwa Mr. David, tajiri wa matajiri, ndo alikuwa akirudi nyumbani kwake kuonyesha kwamba jana yake hakulala nyumbani. Mr. David alipitiliza mpaka chumbani kwake ili akajiandae kwenda kazini. Mkuta mkewe ambaye alikuwa amekaa akiwa anamsubiri kwa hamu sana. Jana umelala wapi David? Nimelala hotelini kwangu, nilikuwa na kikao na mtu muhimu sana usiku. Na kwa nini haujanipa taarifa? Umekuwaje wewe? Okay. Jana bibi kanipigia simu, kaniambia kwamba kuna dharura imetokea, kwa hiyo leo tuende. Mr. David alishtuka kusikia vile. Akasema usijali mke wangu, wewe pumzika. Kule kwa bibi nitaenda mimi kama kawaida. Lakini usije ukapuuzia mume wangu na hivyo vikao vyako, wewe shauri yako. Akasema usijali. Alikubali Mr. David, lakini huku akiwa anawaza sana, bibi anawaita kuna tofauti kagundua au la. Sasa hapo inaonyesha msikilizaji kwamba kuna mambo fulani ambayo wanayafanya yeye na mkewe ambayo kwa sasa hatuyajui, tutayajua baadaye. Basi asubuhi hiyo pia Zuena akiwa kwake, tayari mumewe na mtoto ameshaenda kazini na mwingine ameelekea shuleni, alibaki peke yake akiumiza kichwa. Zuena aliwaza na kuwazua. Akaona kuna kila haja ya kumweleza mumewe tabia ya bosi wake liwalo na liwe, lakini lazima leo amwambie kulinda uaminifu wake kwa mumewe. Basi mwanamke aliandaa chakula kizuri ambacho mumewe anakipenda kwa sababu huwa anarudi kula mchana. Akaona sasa wakati huo ndo ambao atautumia kwa kumweleza hali halisi. Alipomaliza kuandaa chakula akampigia simu. Sasa wakati simu ya mumewe kule kazini inaita, bahati mbaya alikuwa ofisini kwa bosi wake Mr. David akipanga mafaili. Samahani bosi, mke wangu anapiga, naomba niongee naye mara moja hapo nje. Usijali, ongea naye tu. Ongea naye hata hapa haina shida. Basi Steven akawa huru, akaipokea. Alo, mke wangu mzima? Akasema mimi mzima mume wangu, chakula tayari. Alafu kuna kitu leo nataka nikwambie, hivyo naomba uje kula. Akasema usijali, narudi muda sio mrefu ili uniambie hicho unachotaka kuniambia. Sawa mke wangu? Akasema sawa nakupenda. Akaambiwa sawa nakupenda pia. Waliambiana hivyo kisha Steven alikata simu. Lakini bosi mtu alisikia kwamba kuna kitu anataka akaambiwe, akahisi huenda anataka amueleze kile ambacho alimwambia Zuena. Akaona hapana. Akizubaa yule mwanamke atasema ukweli wote, acha aanze kumuonyesha matukio mapema. Sasa Zuena akaingia bafuni kuoga kwa ajili ya mumewe amkute msafi kama kawaida ya wanawake. Akavaa, akatangulia mezani kumsubiri, akiamini mumewe atakuja muda sio mrefu. Lakini mara ghafla simu yake iliita na alipotazama ilikuwa ni namba ngeni. Haraka Zuena alipokea. Halo. Mara ghafla alipiga kelele sana. Uwe, nimekwisha. Yupo hospitali gani? Inaonyesha kwamba alipata habari mbaya na hatujui ni mumewe au ni mtoto. Zuena haraka alinyanyuka na kuelekea chumbani. Alichokifanya, alichukua tu pochi akavaa na viatu akaondoka kuelekea huko alikoambiwa. Alifika mpaka hospitali na alielekea mapokezini pale. Alitaja jina la mgonjwa wake ambaye ni mumewe, kumbe ndiye ambaye alipigiwa simu kapata ajali. Zuena alipoonyeshwa mumewe alipo, alielekea huko wodini. Lakini nje ya mlango wa wodi alikutana na Mr. David. Hata yeye alishangaa sana. Sasa kutokana na mshtuko aliokuwa nao juu ya mumewe, akampita kisha akaelekea moja kwa moja wodini. Hakutaka hata kumsalimia Mr. David. Kweli alipofika alimkuta mume wake akiwa amelazwa wala hana fahamu. Zaidi sana alikuwa amefungwa maeneo ya kichwani kuonyesha kwamba alipata ajali na aliumia hayo maeneo. Zuena alilia sana. Mume wangu jamani, ni nini kimekupata ghafla? Wakati tulitoka kuongea muda mchache tu na ukaniambia unakuja, jamani mume wangu. Alilia sana Zuena, lakini hakuwa na jinsi. Wauguzi walimtaka sasa atoke nje ili mgonjwa aendelee kupatiwa huduma. Zuena alitoka mpaka nje akakaa kwenye benchi huku akilia sana. Lakini mara ghafla alikuja Mr. David mahali ambapo amekaa Zuena. Alimpatia leso na chupa ya maji kana kwamba afute machozi, Kisha anywe maji kidogo kupunguza jazba ya kileo alichokuwa nacho. Zuena alipokea yale maji akanywa. Sielewi kabisa, kwani imekuwaje? Amepatwa na nini Steven? Steven wakati anatoka getini pale kwenye geti la ofisi aligongwa na gari. Na pia nilisikia kila kitu kwamba unataka kumwambia kitu. Ulitaka kumwambia kile ambacho nilikuomba, si ndio? Zuena alishtuka kusikia vile, akajiuliza kwamba Mr. David amejuaje? Hapana, kwani umejuaje? Ina maana ulikuwa ukisikiliza mazungumzo yetu au? Ndio, najua kila kitu. Labda nikwambie tu. Mimi huwa nikimtaka mtu basi sikubali kumkosa hata siku moja. Chaguo ni lako. Hospitali nzima hii madaktari unaowaona hapa wote, nikitaka wafanye kile ninachokitaka basi haraka sana mumeo atabadilika jina na wakumuokoa ni wewe tu. Kuwa tayari kwa kile nilichokwambia, la sivyo kufikia kesho asubuhi tutaongea mengine. Mr. David baada ya kuzungumza hayo aliondoka, lakini alimpa ishara mlinzi wake mmoja ambaye alimpa kadi nyingine kama atakuwa tayari afike eneo hilo. Zuena alihisi mwili wote unatetemeka. Sasa ndo anapata kujua kwamba aliyeko nyuma ya haya yote ambayo yamemkuta mume wake ni Mr. David. Ilivyokuwa ni kwamba wakati Steven anazungumza na mkewe, mpaka bosi wake akawa anasikia na kuhisi kwamba huenda Zuena anataka kumweleza mumewe jinsi alivyomwambia. Haraka alifanya mawasiliano na vijakazi wake na alimtaka Steven akitoka tu akiwa anaelekea kutafuta usafiri basi wamgonge asifike nyumbani kwake. Kweli Steven akiwa hajui hili wala lile, wakati anatoka amesimama anataka kumpigia dereva wake wa boda aje amchukue, gari lilimpitia ghafla na hayo ndio yakatokea. Zuena alihisi kuchoka, lakini aliamini kwamba hakuna baya ambalo litamkuta mumewe. Sasa upande wa Mr. David alipoondoka pale hospitali, alienda mpaka eneo la nje kidogo ya mji ambapo huwa kuna bibi yao anaishi huko. Alifika akiwa na walinzi wake, kisha yeye akaingia mpaka ndani. Wale walinzi wakabaki kumsubiria nje. Kweli ndani alikuwepo bibi mmoja mzee sana kiasi cha miaka 80 mpaka 90. Alipofika akamwambia bibi, nimekuja. Nimepata ujumbe wako kwamba umetuita nije na mke wangu, kwani ulitaka kutuambia nini? Nilitaka kusema ukweli kwamba wewe kwa sasa unamgeuka mkeo. Miaka 20 sasa imepita tokea mweke mkataba kwamba mnataka kuwa matajiri, na sharti lenu ni kwamba msije kushiriki tendo la ndoa. Kila mmoja kati yenu ajichunge. Mkeo anafanya hivyo kwa ajili ya maisha yenu kuwa mazuri, lakini wewe umeanza kufanya na wanawake nje. Kama haitoshi unataka kuzaa. Huoni kama unavunja masharti? Na sitakubali, lazima mkeo ajue hili. Mr. David alicheka kwa dharau kusikia vile, alafu akamjibu, unadhani kwa sasa wewe unaweza kufanya nini juu yangu? Kila kitu najua kujisimamia mwenyewe bila msaada wako. Sawa, kwa sasa umekuwa jeuri sana, lakini mkeo nitamwambia kila kitu kama unamgeuka. Na ili kujikomboa atubu kwa Mungu ili akuadhibu wewe. Mr. David aliinuka. Kitendo kile cha kupiga makofi ni ishara kwamba aliita walinzi wake waingie ndani, kisha akawataka wamuue yule bibi. Kweli wale vijana walitoa risasi na wakampiga yule bibi, ikawa ndo habari yake imeishia pale. Aliwataka walinzi wake wawashe moto yule nyumba na yule mzee angulie pale pale. Kweli walikuwa na petroli kwenye gari wakamwaga na kuachia moto, kisha wote wakaondoka. Huyo ndiyo Mr. David mwenye jeuri ya pesa na kuhisi kwamba kila kitu amemaliza, hakuna kinachomshinda kwa sababu ya pesa alizonazo, na amesahau kwamba yupo Mungu mmiliki wa kila kitu. Sasa majira ya jioni Zuena alirudi nyumbani kwa sababu alijua mtoto wake alikuwa akiwasubiri. Alimkuta akiwa nje ya geti kajiinamia. Zawadi alipomwona mamake alimkimbilia akamkumbatia. Mama, nimeshushwa na basi hapa, nimegonga wewe lakini haupo. Pole mwanangu, baba yupo hospitali anaumwa. Mtoto ambaye ni Zawadi na miaka 6 tu alishtuka sana. Alikuwa akimpenda sana baba yake. Huwa wanaimba na kucheza, kwa hiyo kwake zilikuwa ni habari mbaya. Alianza kulia kwamba anamtaka baba yake, anamtaka baba yake. Ilibidi waingie mpaka ndani ambapo Zuena akaandaa chakula na kumpatia mtoto wake.
Kisha kingine akaweka kwenye hotpot sasa. Walipomaliza alimbadili mwanae nguo za shule akamvalisha za nyumbani. Walibeba chakula na kuondoka kuelekea tena hospitali wakalala na mgonjwa wao. Walipofika hospitali, Zuena akiwa na mfuko wenye chakula huku mkono mwingine akiwa amemshika mtoto wake mpaka wodini ambapo alimwacha mume wake. Alipofika ajabu alishangaa hakumkuta mume wake. Hakumkuta katika wodi ile ya mwanzo. Zuena alichanganyikiwa, haraka aliwafuata wauguzi akawauliza, "Mume wangu alilazwa wodi ile pale, yuko wapi?" "Oh, tuliona ana ndugu hapa, alafu hali yake ilizidi kuwa mbaya, kwa hiyo amepelekwa ICU." Zuena pozi lilimuisha, nguvu zilimwisha, akajikuta anakaa chini bila kupenda. Mwanae ikabidi ampokee kile chakula kwa sababu alihofia chakula kingemwagika. "Mama, twende sasa huko alipo baba. Mbona umekaa chini hapa pachafu?" Zuena alimkumbatia mwanae huyo na pale pale aliyakumbuka maneno ya Mr. David kwamba akitaka mumewe awe salama basi akubali kile alichoombwa. Wakati Zuena bado amepigwa na bumbuazi, alikuja nesi mmoja akamgusa begani kisha akazungumza. "Pole sana. Huyo mtu ambaye anakutaka wewe ni mtu hatari sana. Kashatoa pesa za kutosha kwamba kufikia saa 6 usiku nyaya za connection zizimwe na mumeo yupo ICU anatumia umeme. Je, unadhani nini kitatokea kama pakizimwa ghafla? Wewe cha muhimu hapa ni ukubali tu." Alizungumza yule nesi akaondoka pale. Zuena haraka alinyanyuka na mwanae akaelekea mpaka huko ICU ambapo kila daktari ambaye alikutana naye ni kama alikuwa anamsikitikia Zuena. Zuena alishindwa afanye nini. Alifungua pochi yake na kutazama ile kadi ambayo Mr. David anataka wakutane. Ilikuwa ipo hoteli nyingine, sio ile ambayo alienda ile siku, na muda ulikuwa ni saa 3 usiku. Basi Zuena alimtazama mwanae ambapo alikuwa ni mdogo, akamwambia, "Baki hapa mwanangu, na nakuomba usiende popote, mimi ninakuja, sawa?" Mtoto akasema, "Sawa, mimi namsubiri baba hapa hapa." Zuena akatoka mbio sasa akiwa amekusudia kwenda huko ambapo Mr. David amemtaka aende, kwa maana yupo tayari kwa lile swala. Alifika mida kama saa 5 usiku kwa sababu palikuwa ni mbali kwa mizunguko wa lile jiji. Alipokelewa na walinzi kama kawaida na aliongozwa mpaka alipo Mr. David ambaye alikuwa chumbani akimsubiri huku akiangalia TV. Kilikuwa ni chumba kizuri cha hadhi kilichokuwa na kila kitu. Akasema, "Wow, karibu sana mwanamke mrembo ambaye umejitambua ukaamua kufata maisha bora. Karibu, nina furaha kwa ajili yako." Mr. David, sijaja kwa ajili ya hicho unachokitaka, bali nimekuja kukwambia wewe sio tajiri. Unajifanya unaweza kufanya chochote utakacho. Sasa naomba uniue mimi sasa hivi, kisha ndo umuue mume wangu. Mr. David alicheka kwa dharau kama kawaida yake, kisha akamjibu, "Unashangaza sana. Kwa nini unadhani nikikuua wewe mumeo nitamuua tena? Hapana. Yeye atabaki na mtoto na ataoa mwanamke mwingine, wataendelea kula bata huku mwanao akipitia manyanyaso ya mama wa kambo. Vipi wewe kwa wakati huo utakuwa wapi?" Zuena alibaki kimya, kweli pozi lilimuisha. Alibaki amesimama asijue cha kufanya. Taratibu Mr. David akamsogelea na kumgusa Zuena. "Ni maamuzi yako bibie kuchagua moja kati ya mawili, kukubali ombi langu au kumpoteza mume wako. Eh? Na kumbuka ni muda mchache tu umebakia." Unanikosea sana Mr. David. Kutokana na kwamba nampenda mume wangu na sipo tayari kumpoteza, sawa. Fanya kile ambacho unataka, lakini kaa ukijua umenikosea sana. Aliongea Zuena huku akilia sana, lakini Mr. David yeye hakujali kulia kwake. Zaidi sana alianza kumsogeza Zuena kitandani. Kesho yake asubuhi Zuena aliamka akaingia bafuni kwa ajili ya kuoga, na alipofika bafuni alianza kulia. Kwa mara ya kwanza akamsaliti mumewe. Alikumbuka kipindi chote cha nyuma wakati anasoma, wakaanza mahusiano na mume wake Steven mpaka akapata ujauzito ambao ulipelekea kukatisha masomo yake, lakini bado Steven alikuwa bega kwa bega na yeye mpaka sasa amemuoa kabisa. Alilia sana Zuena, lakini hakuwa na jinsi, wenye pesa wamemzidi maarifa. Basi alioga kisha akatoka akavaa nguo zake na kutaka kuondoka. Lakini kabla hajaondoka, Mr. David naye aliamka na kumuita.
Vipi, mbona unaondoka? Na desturi ni kwamba huwa hauagi au? Ulichokitaka tayari umeshakipata. Kwa hiyo tusubiri matokeo. Naomba nimwahi mume wangu hospitali. David akainuka akamsogelea Zuena, alafu akamshika uso wake. Mwanamke mzuri alafu mtamu sijapata kuona. Hakika Steven alikuwa anafaidi sana kwa kutumia mwanamke kama wewe. Ila kama nilivyokuahidi, na ipo siku utaniamini katika hili. Nipe namba yako ya simu. Kweli Zuena alimpatia namba ya simu akaondoka zake kwa sababu aliona ni kama anamchelewesha tu. Alifika hospitali ambapo alikuta mumewe amesharudishwa wodini, ametolewa kule ICU. Zuena alifurahi sana. Mtoto alipomwona mama yake alimfuata akamkumbatia. Mama, ulikuwa wapi kwani? Yaani kuanzia jana mimi nikajua utarudi mapema, nimekaa mwenyewe. Hapana mwanangu. Nilienda kumwombea baba apone na muda sio mrefu ataamka na utamuona. Mtoto alifurahi kusikia vile. Basi baada ya kama masaa mawili kweli Steven alipata fahamu, alizinduka ambapo alikuta familia yake, mkewe na mtoto wakiwa pembeni yake. Alitabasamu na kumshika mkono mkewe na hata Zuena alifurahi sana. Pole sana mume wangu, utakuwa sawa tu, hakuna baya litakalokupata. Asante mke wangu kwa kuwa pamoja na mimi. Zawadi naye akamsogelea baba yake akamwambia, baba, utapona kwa sababu mama alikwenda kukuombea. Asante sana. Nafahamu mama yako anapenda sana kufanya ibada. Bila shaka na wewe utakuwa kama yeye. Zuena alibaki anafurahi tu, japo moyoni mwake anajua kwamba hakuwa akifanya ibada, bali alikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni Mr. David. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza na mgonjwa wao, alifika Mr. David na alikuja kumuona mgonjwa. Zuena alipomwona mwili wote ulisisimka. Aliamua kuinuka na kutaka kutoka nje, maana anaona mpaka aibu kumtazama kwa kile ambacho alikifanya. Lakini Mr. David alimuita kabla hajatoka nje. Shemeji, pole sana kwa kuuguza. Naona mgonjwa leo amepata nafuu kabisa. Ni nini kinahitajika hapa sasa hivi? Zuena akajikaza na kujibu tu, ndio anaendelea vizuri nashukuru, na kuhusu kinachohitajika acha nikuulizie pale mapokezi, kama kuna gharama zozote nitakwambia. Alijibu Zuena kisha akaondoka pale. Steven alimshukuru sana bosi wake kwa sababu aliona amemsaidia sana. Hakika nakushukuru sana bosi. Ni mabosi wachache sana wenye pesa alafu wakawa na moyo kama wa kwako. Asante sana Mr. David, unajali sana utu. Usijali kabisa, nadhani kwa sasa kila kitu kitakaa sawa. Ondoa hofu kabisa. Basi acha nikaulizie na mimi hizo gharama ili nilipie kila kinachohitajika. Sawa bosi, nashukuru sana. Mr. David akatoka, lakini akaelekea mpaka maeneo ya mapokezi ambapo alimuona amesimama Zuena. Alimsogelea akamwambia kwa upole kwamba amfuate na ana mazungumzo naye kidogo. Zuena akamfuata eneo ambapo alikuwa amepaki gari lake David. Na kuona kama una hofu sana. Kwa nini una hofu? Kila kitu kipo sawa au kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo. Gharama umeulizia ni kiasi gani? Wamesema ni 700,000 mpaka sasa. Okay, usijali nakupatia. Nitakupa ukalipe alafu tutazidi kuwasiliana. Kumbuka kwa sasa mimi na wewe ni kitu kimoja Zuena. Mr. David alitoa bahasha yenye pesa na kumpatia Zuena, ambapo palikuwa na pesa kama kiasi cha shilingi milioni 2 hivi. Binti alibaki ameduaa tu kwa sababu katika maisha yake aliyoyapitia kuuza maandazi, pesa aliyokuwa akiimiliki ni kidogo sana. Lakini leo hii kakabidhiwa milioni 2. Akaona wazi huyu sio mtu wa kawaida, ni ana pesa kuliko maelezo. Kweli baada ya siku 2 Steven aliruhusiwa kurudi nyumbani ambapo afya yake kiasi fulani ilikaa sawa. Mkewe akamuuguza na mpaka akarudi katika hali yake ya kawaida, akaanza kwenda kazini, japo alibaki na majeraha ambayo hayakumletea maumivu sana. Huku nyumbani Zuena kutwa alikuwa akipigiwa simu na Mr. David kumwomba tena akutane naye, lakini Zuena akawa mgumu, anakataa. Na kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kutokana na pesa alizokuwa anatumiwa, Zuena alijikuta analainika. Akawa anaenda kukutana na Mr. David kwenye hoteli mbalimbali. Kwa hiyo ni kama alikuwa anatembea naye kwa siri kila mara mume akienda kazini. Siku zilivyozidi kwenda, Steven alianza kushtuka kwa sababu yeye ndio kwanza anaanza maisha, ana majukumu ya kuangalia familia yake pale na wazazi wake kule kijijini. Lakini cha ajabu pale nyumbani Vyakula vilikuwa vinapikwa vizuri sana. Alafu Zuena mwenyewe akawa anavaa anapendeza vitu ambavyo yeye kama mumewe hajamnunulia. Siku hiyo aliamua kumuita na kumuuliza, Zuena mke wangu, ujue siku hizi sikuelewi. Pesa nayo kuachia ambayo kila mara na kuhusia ujibanebane tuchange ada ya mtoto. Mbona naona kama matumizi ni makubwa? Pesa unatoa wapi mke wangu? Ni biashara ulionifungulia mume wangu. We ni vile tu hauiulizii, lakini siku hizi napata faida. Naamua kuwekeza tu kisirisiri bila wewe kujua. Mpaka sasa umepata kiasi gani? Nina kama milioni 4 hivi. Steven alishangaa kusikia vile. Akasema, kweli mke wangu una akili sana. Mimi mwanzoni nilidhania labda faida yake ni ndogo, kumbe sasa hivi imekuwa kubwa. Basi ni bora tutafutaje kiwanja tununue kabisa. Haina shida mume wangu, mimi nilikuwa na changa tu, lakini mpangaji wa matumizi ni wewe. Kweli Steven alijikuta anafurahi sana kusikia hivyo, akajua mkewe ana akili sana bila kujua kwamba anapewa pesa na bosi. Maisha yaliendelea, ambapo Zuena kadiri siku zilivyozidi kwenda alianza kujihisi dalili za ujauzito na akajua kwamba kweli mhusika ni Mr. David, maana ndiye ambaye alikuwa anakutana naye siku ambazo ni hatari kwake. Kesho yake asubuhi Zuena ili apate uhakika alienda hospitali kupima na majibu yalionyesha ni kweli ana ujauzito. Hakuna namna, itabidi hizi habari nimwambie Mr. David kwamba alichokuwa anakitaka kimetimia. Lakini ibakie kuwa siri yetu, Steven ajue kwamba mimba ni ya kwake. Kweli alimpa taarifa zile Mr. David, alizipokea kwa furaha sana, kwani ndicho ambacho alikuwa anakitaka. Alimtaka Zuena weekend waonane kwa sababu alisema ana zawadi kwa ajili yake. Usiku Zuena akiwa na mumewe chumbani, alimwonyesha matokeo yake kwamba ana ujauzito. Mumewe alifurahi sana, akajua ni ya kwake maskini. Akamwambia, hongera sana mke wangu. Nadhani sasa ni muda mzuri kwa Zawadi kupata mdogo wake. Akasema, ndiyo kweli mume wangu, ni kweli kabisa. Basi walilala huku akiwa wamekumbatiana mtu na mume wake bila ya kujua kwamba akili na mawazo ya Zuena yapo kwa David. Siku hiyo Steven akiwa kazini kwake, mkewe Zuena alitumia hiyo nafasi kwenda kuonana na Mr. David, ambapo kama kawaida walikutana gesti. Vipi? Umemwambia mumeo anajua kwamba mimba ni ya kwake? Ndiyo, nimemwambia, analifahamu hilo. Sawa, lakini ukweli ni kwamba ujauzito ni wangu. Najikuta sitamani kukuona ukiendelea kuishi maisha ya tabu kama yale. Nahitaji kukununulia nyumba ya kuishi na kukupatia usafiri. Sasa David, hili litawezekana vipi? Litawezekana vipi hilo? Si mume wangu atajua au? Nitampatia yeye kama zawadi, lakini akilini mwangu najua ni kwa ajili yako. Nitakushukuru sana, kwani pale tumepanga tu. Basi walikubaliana na Zuena sasa akawa anaenjoy yale maisha. Akawa hana wasiwasi kabisa akiwa na David. Siku mbili zilipita ambapo Mr. David aliandaa nyumba nzuri na gari akampatia Steven. Steven mwenyewe hakuamini kabisa, alishangaa. Lakini aliambiwa kwamba ni zawadi yake akae na familia yake. Steven alifurahi sana, alimshukuru bosi wake huyo kwa furaha zote. Alidhani kwamba huenda utendaji wake wa kazi umekuwa mzuri, ndio maana bosi wake amemzawadia zawadi kama hiyo kubwa kwake. Ilikuwa ni furaha sana kwa Steven. Aliporudi nyumbani akamweleza mkewe, na baada ya siku kadhaa waliamua kuhamia kabisa kwenye nyumba yao mpya ambayo ilikuwa na kila kitu ndani. Huwezi kuamini Zuena mke wangu, nafanya juhudi sana pale ofisini. Ndio maana bosi kawahi kunikubali na kuniona ni mfanyakazi bora kwa pale. Na ahidi nitajitahidi kujituma zaidi mpaka yeye mwenyewe atapenda. Aliongea Steven bila kujua kwamba analambwa kisogo tu. Ni kweli mume wangu, hata mimi nakuombea uzidi kuwa mfanyakazi bora wa pale. Naamini huyu mtoto wetu wa sasa hivi atakuwa katika mazingira mazuri sana. Walizidi kufurahi kama wanandoa. Miezi kadhaa ilipita. Upande wa mke wa Mr. David siku hiyo alikuwa akifanya usafi chumbani, kabatini na sehemu zote. Lakini alishangaa kwamba hakuona hati zozote za nyumba, hati za magari, hati za kampuni na kila kitu. Alishangaa sana, akawa anajiuliza. Siku zote hati huwa tunaziweka hapa.
Ina maana sasa mume wangu amezihamisha? Lakini mbona hajaniambia amezipeleka wapi? Simuelewi kabisa huyo mwanaume, siku hizi kabadilika sana. Alijisemea mke wa David, lakini hapo hapo mumewe aliingia chumbani. Ikawa ni nafuu kwake, akamuuliza, mume wangu, hati siku zote tulikuwa tunaziweka hapa, ziko wapi? Na kama umezihamisha mbona haujaniambia? Nadhani ulipaswa usalimie, maana huo ndio ungwana, au vipi? Hapana mume wangu, hii kitu ni serious, naomba uniambie hati ziko wapi? Nimezihamisha na kuzipeleka benki kwa sababu mimi ni tajiri sana. Nahofia siku nisije nikavamiwa humu ndani zikachukuliwa. Pamoja na hayo lakini ulipaswa uniambie, kwa nini iwe siri? Nadhani ulichokitaka nimesha kujibu. Kwa hiyo sihitaji tena maswali. Nimetoka kazini nimechoka. Nyumbani napotegemea nipumzike napigiwa kelele tena. Alizungumza David akaondoka zake tena. Mwanamama pozi lilimuisha kuona siku hizi mumewe ni kama anafanya mambo yake bila kumshirikisha, wakati zamani walishirikishana wote kutafuta utajiri. Hapana, baadaye lazima niende kwa bibi nikamueleze hizi habari. Kama kuna kitu kinaendelea basi nitajua tu. Alijisemea mke wa David bila ya kujua kwamba huyo bibi anayemtaja hayupo tena. Upande wa Zuena alianza kubadilika licha ya mimba aliyokuwa nayo, lakini pia alianza kuwa na jeuri na kiburi. Hakuwa wa kupika wala kufanya chochote, na hiyo ni kutokana na jeuri aliyokuwa anaipata kutoka kwa David. Steven alichukulia kama ni kutokana na hali tu aliyokuwa nayo mkewe, kuwa na mimba ndio kunamfanya kuwa jeuri. Akaamua kumwekea msaidizi, yani msichana wa kazi awe anamsaidia kazi na yeye anapumzika tu, lakini wapi, Zuena bado aliendelea kuwa na jeuri na dharau. Sasa jioni Mrs. David upande wake alifika mpaka nyumbani kwa yule bibi, lakini alishangaa kwa sababu ni siku nyingi zimepita, nyumba ilishachomwa moto na hakuamini macho yake. Aliona sasa amekwisha maskini, bibi hayupo na huyo mwanaume ambaye ndo alimshawishi kuingia kwenye mambo mabaya sasa hivi ni kama anaanza kumsaliti. Aliishiwa nguvu, akaona kuna namna anatakiwa kufanya. Basi Mrs. David alirudi nyumbani. Usiku mumewe aliporudi akamweleza zile habari kwamba bibi hayupo na hajulikani ameenda wapi, lakini mumewe wala hakuonyesha kushtushwa kwa hizo habari. Asubuhi yake Mrs. David baada ya mumewe kuondoka, alimuita kijana wake na kumpa kazi ya kumfuatilia mumewe ajue nini kinaendelea, maana siku hizi sio yule wa kawaida ambaye alimzoea. Upande wa Steven, baada ya kuona tabia za mkewe zinazidi kuwa mbaya, aliamua kutoa taarifa kijijini kwa wazazi ambao walihitaji kuongea na Zuena, lakini alikataa kabisa kuongea na wazazi. Steven alizidi kushangaa tabia ambayo hakupendezwa nayo kabisa. Zuena, umekuwaje mke wangu? Hata kama ni mimba, sio kuwa na dharau mpaka kwa wazazi, nini tatizo? Niache, sitaki kupigiwa kelele. Sitaki kabisa kupigiwa kelele na wewe. Hivi unaongea kama nani? Katika wanaume na wewe ni mwanaume. Huna nyumba wala hauna gari. Ile kauli ilimuumiza sana Steven, akajikuta anampiga kofi. Maana katika dharau, basi leo kamwonyesha dharau hadharani. Zuena alilala kitandani akalia sana. Steven aliondoka maana alikasirika kupita maelezo. Sasa baada ya Steven kuondoka, Zuena alichukua simu yake akampigia Mr. David huku akiwa analia, akamweleza kwamba Steven amempiga. Mr. David alikasirika sana kwa sababu kilichomuuma zaidi, yule ni mwanamke ambaye ana ujauzito wake. Kwa hiyo alikuwa anampenda sana kuliko kitu chochote kile. Mr. David pale pale alipiga simu ofisini kwake idara ya mapokezi na kutaka wampe barua Steven, akifika kazini apewe barua ya kusimamishwa kazi. Kweli Steven maskini akiwa hajui hili wala lile, alikutana na barua ambayo ilimshangaza sana kwa sababu anajua kwamba hana ambacho amekosa. Lakini ilibidi afuate barua kwamba anasimamishwa kazi wiki mbili. Aliporudi nyumbani alikuwa amechanganyikiwa sana, maana kazini kafukuzwa kazi, nyumbani mkewe anamsumbua. Alivurugwa mno. Basi alipumzika nyumbani wiki mbili. Baada ya wiki mbili kupita, Steven alirudi kazini na alipewa kesi kwamba kuna upotevu wa shilingi milioni 50 ambapo imepotelea katika sekta yake. Alihisi kama ana mkosi kwa sababu mahesabu yote yaliweka vizuri.
Lakini matokeo yake ni ishu ambayo imesukwa na kuonekana kweli Steven anahusika na huo upotevu. Aliumia sana sababu anajua kwamba hajaiba pesa, lakini ilikuwa ni ngumu kuaminika. Kwa hiyo alibaki anamwomba bosi wake Mr. David amsamehe, asimpeleke polisi kwa sababu kwa kesi hiyo alikuwa na imani kwamba anaweza kufungwa tena miaka mingi tu jela. Mr. David kumsamehe kwake alimtaka aache nyumba yake ambayo alimpa, na alitaka aache na kila kitu. Na isitoshe vyeti vyake ambavyo vipo chini ya kampuni kutokana na mkataba wa kazi, aliambiwa kwamba hatopewa. Ina maana elimu yake sasa ilikuwa haina uthibitisho. Steven aliumia sana. Alirudi nyumbani kichwa chote kikiwa kimechanganyikiwa. Hakujua ni mkosi gani ule. Alipofika nyumbani alishangaa kukuta milango ipo wazi kabisa, alafu ndani kuna ukimya wa hali ya juu. Alijaribu kuita lakini hapakuwa na mtu kila kona alipoangaza. Alishindwa kuelewa mkewe amekwenda wapi na kwa sababu gani ameacha mageti na milango yote wazi. Sasa kwa kuwa alikuwa amechoka na habari ambazo zilijitokeza kazini, aliketi kwenye kochi huku akilia. Akili yake na fikra zake zilikuwa zikitafakari ataenda wapi zaidi ya kurudi kijijini tu, kwa sababu sasa amepoteza kila kitu. Muda ulienda ambapo alishangaa kuona mkewe harudi, akaamua kumpigia simu na ikawa haipatikani. Steven alianza kupata wasiwasi sasa na kujiuliza ni wapi mkewe alipo. Alijaribu kutoka nje kumuulizia kwa majirani, huenda angepata taarifa zake, lakini wote walijibu kwamba hayupo na hawajamuona. Ilifika mpaka usiku bila Zuena kurudi nyumbani na wala mtoto hajatoka shule. Hapo ndo kichwa kilizidi kumuuma. Kwa wakati huo Zuena alikuwa na Mr. David akionyeshwa nyumba nzuri ambayo alikuwa ameinunua kwa ajili ya Zuena kuishi pale. Zuena alifurahi sana. Ina maana aliamua kutoroka na kwenda kwa David akiwa na mtoto wake. Sasa mtoto yule mdogo ambaye ni Zawadi alishangaa kumwona mama yake yupo na yule Mr. David. Aliyakuwa alishazoea kumuona wakibusiana na baba yake, lakini leo ni mtu mwingine na isitoshe hamuoni baba yake mbele ya macho yake. Taratibu akamsogelea mama yake na kumwambia, "Mama, twende nyumbani, ni usiku sasa, baba atakuwa anatutafuta." "Hapana mwanangu, sahau kabisa kuhusu yule mshenzi baba yako. Baba yako ni huyu kuanzia leo. Angalia baba yako. Tazama, ana nyumba nzuri. Chochote unachokitaka anakupatia. Pesa na nguo nzuri utapata. Sawa mwanangu?" Zawadi yale maneno ya kumwingia akilini. Alianza kulia pale pale akidai kwamba anamtaka baba yake. Zuena alipoona hivyo alipata hasira. Alimwangushia kipigo mwanae, alimpeleka chumbani akalale kabisa kwa sababu alikuwa haelewi somo. Mr. David alipoona hivyo akamwambia Zuena, "Hapana kipenzi, hautaki kuwa na hasira, huyu ni mtoto. Taratibu tu ataelewa. Mimi sipendi wewe unamchapa mtoto." Akasema, "Sawa darling, lakini anakera sana. Mtoto gani anaambiwa kitu wala hasikii?" Basi Mr. David ikabidi amtulize Zuena, wakaelekea zao chumbani kupumzika. Kwa wakati huo Bwana Steven alikuwa akizunguka mtaani kumtafuta mkewe. Na alipofanya mawasiliano na uongozi wa shule anayosoma mwanae Zawadi, aliambiwa kwamba wanafunzi wote waliondoka kama kawaida, hakuna ambaye alibaki shule. Steven alizidi kuchanganyikiwa. Japokuwa alikuwa na uhakika 100% kwamba alipo Zuena ndipo alipo mtoto. Mwisho wa siku aliamua kutoa taarifa kule kijijini kwao. Alihisi huenda Zuena ameamua kurudi kijijini kwa wazazi, lakini pia aliambiwa kwamba Zuena hajafika, jambo ambalo hata wazazi walipata hofu, hususan mama yake Zuena mwenyewe. Upande wa Mrs. David kule siku ile kuna mgeni ambaye alifika nyumbani kwake na alitaka kuzungumza naye. Na mgeni mwingine alikuwa si mwingine, ni yule mtu ambaye alimtuma amfuatilie mumewe, ambaye pia ni mmoja wa wafanyakazi katika kampuni ya mume wake. "Karibu kijana, vipi, kuna chochote umegundua?" "Ndiyo madam, nimegundua kwamba mumewe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Tena kwa sasa ana mimba huyo mwanamke." Mrs. David kusikia vile alishtuka sana. "Eti unasemaje?" "Ndiyo madam, najua inaumiza lakini ukweli ndio huo. Na leo tokea mchana wameonekana wakiwa wote, na usiku huu kuna nyumba mumeo ameinunua. Nadhani kwa ajili ya huyo mwanamke pia. Nyumba ni kubwa na nzuri. Yaani ni nzuri kuliko hata hii ya kwako." Mke wa David alizidi kuumia, pozi lilimuisha.
Akawa anajiuliza kwa nini David ameamua kuniumiza hivi? Kwa nini ameamua kunifanyia hivi David? Nimemkosea nini mimi? Sio wewe tu madam. Yaani hata huyo mwanamke aliyekuwa naye ni mke wa mtu na mume wake tunafanya naye kazi, lakini amefukuzwa kazi hivi karibuni. Mrs. David alizidi kushangaa maana mumewe amekuwa na tabia za kinyama kiasi kile. Basi yule kijana aliamua kuondoka, alihofia asije akakutwa pale na David kwa sababu pia ni bosi wake. Mwanamama aliingia chumbani, alianza kulia kwa uchungu. Alikumbuka mambo yote maovu aliyofanya na Mr. David mpaka kufikia hapo. Lakini leo hii amemsaliti na kuwa na mwanamke mwingine. Yalikuwa ni zaidi ya maumivu. Nitamlilia nani mimi jamani? Mama yangu aliwahi kuniambia, lakini sikusikia kwamba mwanaume huyu ni mbaya, tena hafai kabisa. Matokeo yake mama yangu umeondoka. Ningejua ningekusikiliza mama yangu. Nafanya nini mimi jamani kujitoa katika hili? Aliongea mwanamama huku akilia kwa uchungu sana. Basi kesho yake asubuhi Steven alikuwa akifunga zake milango. Aliona ni bora aende tu akatoe taarifa polisi ya kupotelewa na mkewe na mtoto. Alihisi huenda ni jambo baya limwakuta. Lakini kabla hajatoka kuna honi za gari zilipiga kuonyesha nje ya geti kuna gari limesimama. Haraka alitoka na kukuta gari ya Noah ikiwa imepaki pale. Kulikuwa na dereva na Mrs. David, lakini kwa kuwa Steven alimtambua mke wa bosi wao, alimsalimia kwa heshima zote. Za asubuhi madam, karibu sana. Asante na pia pole kwa kilichokukuta kazini. Asante madam, ni mitihani tu. Japokuwa najua siwezi kumfanyia hivyo bosi wangu kwa msaada aliokuwa amenionyesha. Ni kweli nafahamu kwamba hukufanya hivyo. Hebu panda kwenye gari, kuna mahali nimepewa direction nahitaji twende. Ni sawa, lakini madam, kwa sasa naenda hapo kituo cha polisi. Tokea jana familia yangu, mke na mtoto wangu sijawaona. Usijali, tukifika huko utapata majibu ya maswali yako. Basi kweli Steven alikubali akapanda, japokuwa hakuelewa ni wapi na hakuelewa ni nini kinaendelea. Walifika mpaka katika ile nyumba ambayo mwanamama alielekezwa kwamba ndio nyumba ambayo mumewe yupo na mwanamke mwingine ambaye ni mke wa Steven. Walishuka na kuelekea getini, lakini walizuiliwa kuingia na walinzi kwamba hatakiwi mtu yeyote kuingia. Naomba niruhusu niingie, mimi ni mke halali kabisa wa David. Alizungumza mwanamama huyo, lakini bado alizuiliwa kuingia. Sasa wakati huo mtoto Zawadi aliamka na kuchungulia dirishani kwa sababu chumba chake kilikuwa juu gorofani na alimuona baba yake. Zawadi alishtuka haraka akatoka mpaka sebuleni ambapo alimkuta mama yake na Mr. David walikuwa wakinyweshana chai. Alipitiliza na kutoka mpaka mlangoni akaita baba. Hapo hata Zuena alishangaa. Haraka sasa wakatoka nje akiwa na David. Zawadi alifika mpaka getini na kutaka kutoka kumfuata baba yake, na hata Steven alishangaa kumuona mwanae pale. Alipandwa na hasira akamsukuma mlinzi pembeni, akaingia na kumbeba mwanae. Sasa alipombeba ndipo akamwona mkewe akiwa na David. Pozi lilimuisha. Kwanza kabisa alimshusha mtoto akamsogelea mkewe akiwa haamini kabisa. Zuena alibaki jicho linamtoka, hata Mr. David alishangaa kumuona mkewe pale. Zuena, umefuata nini hapa? Ni kweli hiki ninachokiona au naota? Steven alitaka kumshika Zuena lakini Mr. David akamzuia. Kumbuka hapa upo katika himaya yangu, na huyu unayemuita mkeo mimi ni mama mtarajiwa wa mwanangu. Steven pozi lilimuisha. Eti unaongea nini wewe? Zuena naye ndo akapata jeuri akajibu, kama ulivyosikia, huyu ndiye mhusika wa ujauzito. Sikutaki na wala sikupendi, unaweza kuondoka tafadhali. Aliongea mwanamke bila hata kuwa na aibu usoni mwake. Steven machozi yalimtoka. Hakuamini kabisa, kumbe alikuwa anazungukwa. Leo hii ndo anajua nyumba na kila msaada uliopewa na Mr. David, kumbe ulikuwa na malipo yake ambayo ndo hayo anayoyaona leo. Steven hakukubali, alitaka kumrukia David amshushie kipigo, lakini alizuiliwa na walinzi. Walimshika haraka Steven na kuanza kumtoa nje. Tena iwe ni mwanzo na mwisho, siku nyingine ukija basi kesi yako inaenda polisi. Na huu uliouona hapa ndio ukweli, kashtaki popote. Aliongea David kwa dharau mno mno. Walinzi waliamriwa kumtoa nje Steven, huku mwanae Zawadi akiwa analia akitamani kuondoka na baba yake, lakini wapi? Alizuiliwa na Mr. David. Mrs. David alibaki machozi yanamtoka tu. Siamini kabisa mme wangu.
Mbali tulipotoka na yote tuliyoyafanya, lakini leo unanifanyia haya kweli mume wangu? Umeyataka, kama usingechunguza wala usingejua. Kwa hiyo ndio umeshajua ukweli. Huyu ni mwanamke wangu anaitwa Zuena. Ukiweza rudi nyumbani ukaendelea na maisha, kwa sababu hakuna unachokosa, na ukishindwa ruhusa kuondoka. Alijibu Mr. David kwa dharau sana. Akarudi zake ndani akiwa na Zuena pamoja na mtoto ambaye ni Zawadi. Alikuwa analia kupita kiasi mtoto. Basi Mrs. David aliamua kuondoka, hakuwa na la kuongea zaidi ya maumivu ambayo aliyapata ndani ya moyo wake. Maumivu yalikuwa hayaelezeki kabisa. Wakati mgumu ulizidi kwa Steven na hakuamini kile alichokiona. Leo hii Zuena akamgeuka pamoja na uaminifu wake wote ambao aliuonyesha, lakini ni sawa na bure. Kwa kuwa pale anapoishi aliambiwa aondoke, kwa hiyo hakuwa na jinsi, alikusanya kila kilicho chake na kuondoka. Safari ya kurudi kijijini ilianza kwa sababu hakuwa na kazi wala hakuwa na makazi. Kwa hiyo aliona ni bora arudi kijijini na akajipange upya. Baada ya siku mbili, siku hiyo aliamka asubuhi akiwa amebeba mfuko wake wa nguo. Alifunga milango na afungua kazi yake tu pale pale, kwa sababu wenye nyumba wenyewe alijua watakuja kukagua nyumba yao. Alipitia kwanza shuleni kwa kina Zawadi, kuna barua ambayo aliiandika. Kwa hiyo alitaka kama ikiwezekana amwachie asome. Alimtakia tu maisha mema. Alipofika shule aliomba kuonana na Zawadi, lakini alikataliwa. Zawadi mamake leo kamleta, akasema asichukuliwe na mtu yoyote. Hapana dada, mimi ni baba yake Zawadi. Naomba uniamini. Hata ukimuita Zawadi mwenyewe utaona jinsi atakavyoniita baba. Sina lengo baya. Naomba japo dakika kadhaa tu niongee naye. Basi yule madamu alimuelewa kweli, akaenda akamuita Zawadi ambaye alikuwa darasani, alikuwa hana furaha kama zamani. Zawadi alipotolewa nje na kumwona baba yake, alimkimbilia akamkumbatia kwa furaha sana. Baba, afadhali umekuja hapa. Yaani nilikuwa nakuwaza wewe tu baba. Mama sijui amekuaje siku hizi, simpendi kabisa. Hapana Zawadi, usiseme hivyo. Usiseme kwamba mama humpendi, yule ni mama yako sawa? Nimekuja kukuaga naondoka, narudi kijijini kwa bibi yako. Kwa hiyo hii barua nimekuandikia, naomba uifiche. Alafu uwe unaisoma kila siku na naomba uisome kwa bidii. Zawadi alipokea ile barua kisha akaichana chana. Hapana, tuondoke wote baba, tafadhali nakuomba babangu usiniache. Sitaki kukaa na mama, simpendi, amekufanyia vibaya wewe. Hapana mwanangu, mimi kwa sasa sielewi maisha yangu yanakuwaje hapa mjini. Kwangu kumekuwa nuksi tupu. Nilitamani kuuza kiwanja tulichonunua, lakini nimeona hapana, na kuachia urithi wako mwanangu. Ni urithi kutoka kwa baba yako mzazi. Na kingine, nakuomba usome vizuri mwanangu, usome kwa bidii sana. Zawadi alibaki analia tu. Baba yake alimrudisha pale kwa madam ambapo aliambiwa arudi, na Steven akatoka zake kwenda kuanza safari. Lakini Zawadi hakufanya kama alivyoambiwa. Badala ya kwenda darasani, alizunguka nyuma njia ya chooni, alipanda ukuta wa nyuma kwa sababu alikuta kuna matofali yakiwa yamepangwa. Kwa hiyo kazi kwake ikawa ni rahisi. Alitokea nje akazunguka na kumwahi baba yake. Alimkuta yupo anapanda pikipiki aelekee zake stendi ya mabasi, lakini mara akasikia anaitwa baba. Kugeuka alikuwa ni mtoto, alikuwa kagoma kabisa kubakia na mama yake licha ya nyumba nzuri anayoishi kwa sasa. Steven hakuwa na jinsi, aliamua kumpakiza mwanae kwenye pikipiki, akaona ni bora tu aondoke naye kwa sababu akibaki atakuwa hana amani, na akisema awaambie walimu hawatakubali. Basi waliondoka wote pamoja pale. Upande wa Mrs. David akiwa nyumbani kwake, tokea siku ile hajamuona mumewe nyumbani, yaani hajaja. Alikuwa yupo tu na Zuena. Mwanamama alikuwa ni mtu wa kulia tu. Akisema aondoke hana pa kwenda. Na pia anajihisi uchungu kwa sababu ametoka mbali sana na mume wake. Sasa siku hiyo usiku ulifika bila ya mtoto Zawadi kurudi nyumbani, ambapo Zuena alijaribu kufanya mawasiliano shuleni, walisema hayupo, ila tu aliambiwa kwamba baba yake alienda kumsalimia. Zuena alipoambiwa vile, basi aliunganisha matukio akahisi labda huenda Steven amemchukua mtoto, na kilichomshangaza na nyumbani pale walisikia kwamba wameshaondoka, ina maana atakuwa sehemu nyingine. Zuena akahisi kwa vyovyote vile mtoto atakuwa salama kwa baba yake, kwa hiyo hakuwa na hofu yoyote. Usiku Steven alifika kijijini akiwa na mwanae Zawadi. Walipokelewa vizuri kwa furaha zote. Baada ya mazungumzo ya awali, Steven aliwaeleza wazazi hali halisi.
Kila kitu kilichomtokea, huku kidume machozi yakimtoka, alikuwa akijihisi uchungu sana. Hata wazazi wote walishangaa sana, walisikitika, hususan mama yake Zuena alijihisi aibu sio ya kifani. Alishindwa kuwatazama wazazi wenzake, maana mwanae ndio chanzo cha matatizo yote. Alilia sana. Lakini Steven alimbembeleza huyo mama na kumtaka anyamaze tu kwa sababu sio kosa lake, ni Zuena mwenyewe ndiye ambaye amebadilika. Kwa hiyo alimwambia mama Zuena awe na furaha na amani na wataishi vizuri sana. Lakini mama Steven alizidi kuumia, uvumilivu ulimshinda akazungumza. Mama Zuena, umeona malezi mabaya ambayo ulimlea mwanao? Mwanangu hakumsahau. Alisoma na alipomaliza tu cha kwanza alimhudumia, lakini yeye ndo alichomlipa mwanangu kweli. Kauli ile ilimuumiza sana mama Zuena, alijihisi aibu sio kifani. Kesho yake asubuhi mama Zuena alienda mahali akajificha na kumpigia simu Zuena, lakini kwa wakati huo Zuena alikuwa anaponda raha na David. Halo mama, shikamoo. Nyamaza mshenzi mkubwa wewe. Zuena, wewe ni wa kunitia aibu mimi nionekane nimekulea vibaya kweli? Ina maana yote aliyokufanyia Steven umeyasahau mpaka unanitia aibu? Umejua kunivua nguo, asante sana. Jioni kupata pesa umaliza kila kitu. Na chochote utakachokisikia mimi sio mama yako. Zuena alishtushwa na zile kauli lakini hakujibu kitu, alikata simu na kuizima kabisa kwa sababu anajua Steven ameshaenda kueleza habari zake. Hata mama Zuena alishangaa sana kukatiwa simu na bado imezimwa, alizidi kuumia. Mr. David akamuuliza Zuena kwa sababu alimwona amepokea simu. Ni nani amekupigia simu? Ni mama, ananilaumu. Tayari Steven ameshaenda kueleza uongo wake. Achana nao mpenzi wangu. Wewe kwa sasa upo na mimi. Kwa hiyo utapata kila unachokitaka. Wakati mwingine wazazi huwa wanatia pressure tu. Basi kwa kuwa ulikuwa ni asubuhi, waliamua kurudi kitandani kuendelea na starehe. Masaa yalienda na usiku Mr. David alitoka akiwa na Zuena. Alimpeleka katika moja ya hoteli zake kuenjoy na kula bata. Kile ambacho Zuena alitaka basi alikipata. Sasa wakati wanaendelea kufurahi, mara simu ya David iliita. Na aliyempigia alikuwa ni Steven kwa sababu namba zake alikuwa nazo. Mr. David alishtuka akamwambia Zuena, huyu ni Steven ananipigia, sijui kasahau nini kwangu. Pokea, labda anaomba hela ya kula, si unajua maisha ya kijijini. Na akikuomba pesa mtumie kidogo kwa ajili ya mwanangu Zawadi. Basi kweli Mr. David akapokea simu na kuweka loudspeaker wasikie wote, wakidhani labda wanaombwa pesa. Hello? Hello bosi, samahani kwa usumbufu. Zuena namtafuta hapatikani, kazima simu. Mwambie mama yake hatunaye tena, amekutwa kajinyonga. Zuena alishtuka kusikia vile, hakuamini kabisa. Ui, mama yangu jamani. Alipiga kelele Zuena, nguvu zilimuisha. Ilibidi Mr. David aite walinzi wake wambebe Zuena na kumpeleka kwenye gari kwa sababu hakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo dina iliishia hapo na waliondoka kurudi nyumbani. Asubuhi palipopambazuka sasa ndipo wakaanza safari kuelekea msibani akiwa na Mr. David, huku Zuena akilia njia nzima. Alikuwa akimlaumu Steven kwamba ndiye chanzo kwa yale ambayo alienda kuyasema. Walifika ikiwa ni jioni, walikuta tayari mazishi yameshafanyika na hakuna ambaye alikuwa na hamu na Zuena, si wazazi wa Steven wala Steven mwenyewe. Yaani mpaka mwanae Zawadi hakumtaka kabisa mama yake. Kila mara alikuwa akimkumbatia baba yake tu. Zuena alilazimika kulala kwenye gari na ilipofika asubuhi walienda makaburini, akaambulia kuliona kaburi lakini mazishi hakuyakuta. Zuena kwa hasira alirudi nyumbani akaanza kumtupia lawama Steven. Akaanza kumwambia kwamba kamuua mama yake, kamnyang'anya mwanae, kwamba alimchukua Zawadi kilazima akitaka kuondoka naye. Steven alishindwa kugombana na Zuena hususan kwa hali aliyokuwa nayo. Hata wazazi wake aliwataka wao wapole tu. Na aliwaomba wasimfanye chochote Zuena, wamwache aendelee kuongea vile anavyotaka. Zuena alizidi kutokwa na maneno kwamba familia ile ni wachawi, wamemuulia mama yake, sijui hatokaa wasahau na hatokaa asijui atawakomesha. Aliongea maneno mengi sana. Alirudi kwenye gari baada ya maneno na kuondoka. Lakini Zawadi hakutaka kabisa, alikataa kata kata. Alilia kwa uchungu. Mama yake aling'ang'ana sana kuondoka naye lakini mtoto alikataa kata kata. Baba yake aliamua kumkingia kifua mwanae na kumgombania kilazima.
Mr. David akamtaka Zuena amwache mtoto kwa sababu siku sio nyingi atapata mtoto mwingine, kwa hiyo aachane naye tu. Zuena japokuwa alikasirika lakini hakuwa na jinsi. Alimwacha na wakaondoka. Walirudi mjini kuendelea na maisha, na wao walibakia kijijini kuendelea na maisha yao pia. Ilipita miaka 5 ambapo Zuena alipata mtoto mwingine wa kike na aliitwa Happy. Ni mtoto ambaye alileta furaha isiyo na kifani hasa kwa baba yake mzazi Mr. David. Kitendo cha Mr. David kupata mtoto kilipelekea mpaka kampuni zake na nyumba yake zote kumrithisha mwanae, hali ambayo ilizidi kumtia unyonge mkewe Mr. David ambaye pia aliitwa Bi Sandra. Bi Sandra kila siku zilivyozidi kwenda, mumewe alihama kabisa, akaenda kuishi na familia yake hiyo mpya. Hakukuwa na mapenzi tena wala kitu chochote kwa upande wake. Bi Sandra alivumilia, lakini sasa uzalendo ulimshinda. Aliamua kukubali matokeo na kuondoka zake, ambapo alikuwa na msichana wake wa kazi akampatia nauli arudi kwao, kwa sababu yeye pia aliamua kuondoka. Alichukua bajaji, hakutaka kabisa kutumia magari ya Mr. David. Alienda moja kwa moja mpaka katika nyumba ambayo anaishi Mr. David akiwa na Zuena. Alipofika aliomba ridhaa kwa upole aingie ndani, na aliporuhusiwa alipita mpaka ndani. Alimkuta Zuena akiwa anamlisha chakula mtoto. Kwa wakati huo Mr. David alikuwa hayupo, kaelekea kazini. Zuena alipomwona alishangaa sana, akamuuliza, "Haya, kulikoni? Bila shaka umekuja kunifanyia vurugu, si ndio? Kwa sababu wewe una kwako na mimi nina kwangu. Haya, kimekuleta nini hapa? Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza, lakini sijaja kwa nia mbaya kabisa. Nimekuja naomba niongee na wewe kama mwanamke mwenzangu na pia kama mdogo wangu. Zuena, ndoa imenishinda. Naondoka na ninakuachia mume wangu anayekupenda kwa dhati. Naomba umsihi Mr. David abadilike. Msihi sana. Kuna siri kubwa sana nyuma ya pazia, siri ambayo hauijui wewe Zuena. Mpaka tumepata utajiri huu, wewe umekuta tu mali, lakini haujui zilipotoka. Nachokusihi kwa sasa ni uwe makini sana Zuena, kuwa makini mno. Kama kanisaliti mimi mkeo wa ndoa ambaye tumetoka mbali, sidhani wewe ambaye hata hajakuoa kama ataweza kukuacha salama. Zuena alicheka kwa dharau kusikia vile, maana kadiri siku zilivyopita amekuwa akivaa sasa nguo nzuri za gharama, amekuwa akitumia magari ya thamani. Kwa hiyo alizidi kuwa na dharau. Akamwambia hayo ni maneno ya mkosaji tu, na kamwe hanikoseshi raha ya kunywa maji. Umeamua kuondoka, nenda, niache nimiliki peke yangu Mr. David. Kikubwa tu wasalimie kwenu, au unahitaji nauli labda? Bi Sandra alizidi kuumia kwa maneno ya kashfa. Akamwambia sawa, nashukuru, lakini ipo siku utakuja kukumbuka haya maneno yangu. Kwa heri. Bi Sandra aliondoka, ambapo Zuena alibaki na furaha. Sasa yeye alijiona ndo kama malkia, bila ya kujua kwamba hayo maumivu ambayo wanayapitia wenzake huwa ni mzunguko tu, dunia ni duara. Upande wa kijijini, Steven aliishi kwa muda wa miaka 5. Alikuwa akilima kwa juhudi zake zote, huku mwanae Zawadi akimsomesha na kuhudumia wazazi wake. Aliuza mazao yake ipasavyo, alikusanya pesa zake ipasavyo, na aliamua sasa kurudi tena mjini. Alipoambia wazazi wake hawakuwa na hiana zaidi, walimwambia kila lenye heri na kumsihi aachane kabisa na masuala ya wanawake. Ameamua kwenda kujipanga na maisha yake upya, kwa hiyo ashughulikie hilo tu. Alifanya jitihada za kumhamisha mwanae shule kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Hakutaka kumwacha popote anapokwenda. Ina maana walirudi wote mjini, na huku kijijini akiwa ameshapanda mazao yake na kuyaacha shambani yakiendelea kustawi. Kwa kuwa hakuwa mgeni, alijua mahali pa kufikia. Alifikia Tandale ambapo vyumba vilikuwa ni bei nafuu sana. Alipanga na kununua vitu vidogo kama kitanda na vyombo kidogo kutokana na bajeti yake aliyokuwa nayo. Kwa wakati huo Steven alikuwa akiendelea na ujenzi wake kule kwenye kiwanja chake ambacho alikinunua. Alipiga bajeti vyumba vitatu na banda la biashara. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 tu alipomaliza kujenga walihamia. Japokuwa nyumba haikuisha, lakini ilieleweka kwa watu kuishi. Alimwekea mwanae kitanda chumbani kwake na yeye akanunua cha kwake. Maisha kwao yaliendelea. Nje kwenye banda lake alifungua kiduka kidogo cha nafaka na vitu vidogo vidogo.
Akawa anajipatia shilingi kidogo na maisha kwao yalikuwa yakiendelea. Mwanae akamtafutia shule akaendelea na masomo yake, na akirudi anamsaidia baba yake kuuza dukani, kwa sababu kwa wakati huo alikuwa na miaka 11 na sasa alikuwa na akili timamu tu. Miaka ilizidi kusonga na hatimaye miaka 8 ilipita. Bi Sandra baada ya kukaa peke yake kwa muda mrefu, hatimaye alipata mume mwingine ambaye alikuwa amefiwa na mkewe, kabakia na watoto aliolewa naye. Sasa kwa wakati huo Bi Sandra alikuwa ni mtu mzima kiasi cha miaka 40, lakini akajaliwa kubeba ujauzito, kitu ambacho hakuamini kabisa. Alikumbuka maneno ambayo siku alipoenda na mumewe wa kwanza Mr. David kwa ule bibi ambaye kwa sasa ameshapoteza maisha, walipewa sharti kwamba wasije wakazaa yeye na mume wake. Ina maana sasa Bi Sandra hakuzaa, kwa hiyo ndo alikuwa akitekeleza yale masharti. Lakini sasa na yeye ameolewa na mwanaume mwingine. Japokuwa umri ulikuwa umeenda, alibahatika kubeba ujauzito. Nashukuru kwa hili sana. Sijui kitakacho kupata Mr. David, lakini utajua mwenyewe. Ni wakati wako na wewe sasa kubadilika, alijisemea Bi Sandra baada ya kujigundua. Alimweleza mumewe huyo mpya kila kitu, na hata mumewe huyo alimtaka Bi Sandra kwa sasa awe akiswali na kumwomba Mungu aachane na huyo Mr. David. Hiyo kwake ni baraka sana. Kweli miezi miwili ilipofika, Bi Sandra alijifungua watoto mapacha wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwake na hata kwa mumewe, kapata watoto wengine. Sasa kitendo cha Bi Sandra kupata watoto ilikuwa ni kama mikosi kwa David. Ni kama alianza kupata mikosi ndani ya mwezi mmoja tu bila ya kampuni kuingiza kipato, hali ambayo haikuwa kawaida yake tokea apate utajiri. Mr. David alihisi fika kuna kitu kimetokea sio bure. Upande wa Bi Sandra kwake watoto wale wamekuja kama baraka, walikuja kama kumtakasa na ubaya wote uliopita. Mr. David alipoona mambo kwake yanakuwa magumu, aliamua kuondoka akiwa na mlinzi wake kwenda mbali kidogo, kwa sababu kuna mtu wake mwingine ambaye huwa anamsaidia katika mambo yake hayo ya kishirikina. Safari ilikuwa ndefu kiasi chake, na alipofika alikuwepo mganga wake mwingine ambaye aliingia ndani akampa zile habari. Yule mganga alishangaa sana kwa sababu historia ya maisha ya Mr. David ya nyuma anayajua. Akamwambia, wewe ambaye alikuwa anatunza hili sharti ni mkeo, maana wewe hapo ulishaharibu tangia zamani, na sasa inavyoonyesha na yeye pia huko alipo amepata mtoto, na ndio maana mambo yanavurugika kabisa. Na huu ni mwanzo tu. Kama usipochukua hatua na kudhibiti hili mapema, basi utazidi kufilisika zaidi ya hapo. Mr. David alizidi kushangaa kwa zile taarifa kwa sababu hazikuwa njema sana kwa upande wake. Kwa hiyo sasa niambie nifanye nini? Sipo tayari kufilisika kabisa. Nisaidie. Hao watoto aliowazaa wauliwe au nifanye nini? Hapana. Hao watoto kwa sasa hauwawezi na wala sio miongoni mwa watu wako. Kwa sasa utatakiwa kutoa damu ambayo inatokana na familia yako ya sasa hivi. Mr. David alizidi kushangaa sana. Unamaanisha mtoto wangu Happy au? Hilo haliwezekani mganga. Happy nampenda sana kuliko kitu chochote. Na hata Zuena pia siwezi kufanya hivyo. Mganga alinyamaza kwa muda kisha akamjibu. Bado sana kufikia huko. Hao ni watu wako wa mwisho kabisa. Tafuta watu wa karibu waliowazunguka familia yenu. Oh. Mke wangu mimi aliwahi kuolewa mwanzo na ana mtoto. Vipi labda huyo mtoto wake au mumewe huyo wa zamani anaweza kufaa? Ndiyo, mumewe au mtoto wake kama uwezekano upo ni sawa. Uwezekano upo kwa sababu wapo kijijini na wanapokana pajua. Kwa hiyo kazi haitakuwa ngumu. Na mkeo ni lazima umwambie hizi habari kwa sababu kuna masharti atatakiwa yajue asije akayavunja. Nikimwambia atakubali kweli? Yule ni mzazi mwenzie, sijui kama atakubali aisee. Ndio ujitahidi kwa sababu una muda mchache sana kabla mali zote hazijaporomoka. Basi Mr. David ilibidi akubaliane na lile swala, aliamua kuondoka pale kwa mganga. Sasa upande wa Bi Sandra akiwa na wanaye mapacha pia na wale wengine ambao ni wa mume wake, kati yao walikuwa wa kike mmoja na wa kiume mmoja, lakini walikuwa ni wakubwa tu. Wa kiume aliitwa Ali, alikuwa na miaka takriban 18, na wa kike aliitwa Zainat ambaye alikuwa na miaka 15.
Na hao wa kwake wawili jumla alikuwa nao wanne. Kila akikaa mwanamama huyo alikuwa akiwaza kumfikiria Mr. David kwa sababu alihisi ambacho kitampata. Zuena niliwahi kumweleza hizi habari. Kama alinizingatia na yeye atamuepuka makubwa. Lakini kama hatuyawekea maanani, sijui atakayompata. Kama tungeishi mkoa mmoja ningemsia awe makini, lakini ndio hivyo basi tena. Alijisemea mwanamama huyo akionekana kumwonea huruma sana Zuena. Sasa wakati wa usiku Zuena akiwa na Mr. David chumbani, kwa sababu tayari alishamlaza mtoto chumbani kwake ambapo analala na msichana wa kazi, alirudi chumbani. Mr. David aliamua kuzungumza. Akamwambia, nina mazungumzo na wewe kama hautojali. Akasema, sawa mpenzi wangu, chochote unachokitaka kuongea wewe tu. Akasema, okay, kuhusu maisha yangu kuna mengi ambayo ulikuwa hauyajui na nisingeweza kukwambia kwa sababu tulikuwa tu hatujashibana, lakini kwa sasa napaswa kukwambia. Ni kuhusu mali na utajiri wangu wote huu unaoona niliupata kupitia ushirikina, na kuna masharti ambayo tulipewa nikiwa na mke wangu yule wa kwanza. Zuena alishtuka kusikia vile, moyo wote ulimwenda mbio. Eti unasemaje Mr. David? Ni wewe au naota? Hiki ninachokisikia ni kweli? Nisamehe sana Zuena. Huo ndio ukweli. Ukweli ambao unapaswa kuufahamu na hakuna jinsi. Kwa hiyo unataka kuniambiaje David? Kwamba ni zamu yangu kuniua, si ndio? Ulikuwa na shida ya mtoto tu kwangu, umempata, kwa hiyo mimi ndo basi tena, si ndio? Hapana, siwezi kufanya hivyo Zuena. Ni kwamba mke wangu na yeye inavyoonyesha ni amejitoa na amevunja masharti. Kwa hiyo ili kuepuka kufilisika inatakiwa mtu mwingine wa kumtoa atokee kwako ambaye ni mtu wako wa karibu, na masharti utayatunza wewe. Zuena alibaki njia panda asijue cha kufanya. Una maana gani? Mimi sina mama. Watu wangu wa karibu ni mwanangu na najua Happy haiwezekani kwa sababu ni mwanao pia. Unamaanisha Zawadi, si ndio? Hapana Zuena, Zawadi mimi ni kama mwanangu na pia siwezi kumfanyia hivyo. Inawezekana baba yake Zawadi ambaye ni Steven, si ndio? What? Unaongea nini Mr. David? Yote tuliyomfanyia kazi umemfukuza, sijui anaishi maisha gani huko alipo. Na kama haitoshi umenichukua mimi mke wake na sasa unataka kumuua. Ni kweli simtaki, lakini sijafikia kumchukia kiasi hicho. Yule ni baba wa mwanangu David. Kama ni hivyo mimi ndiye chanzo, nitoe mimi, nipo tayari. Lakini sio Steven. Hebu jaribu kuwa na huruma David. Kwa hiyo upo tayari tufilisike, si ndio? Maana yake Zuena wewe sasa ni wa kwangu mimi na sio wa Steven. Lakini inaonyesha kumbe bado unampenda Steven, si ndio? Hapana, mimi kwa sasa nipo na wewe na sitamani ufilisike. Lakini sio hiki unachotaka tufanye, ni dhambi, tena dhambi kubwa tu. Ni sawa, lakini sina jinsi Zuena. Maji tumeshayavulia nguo, sina jinsi kuyaoga. Lakini basi kama hutaki kunisaidia, acha tufilisike, haina shida. Mr. David alizungumza akageukia pembeni na kulala. Zuena upande wake alibaki anawaza usiku kucha, lile kwake liligoma kabisa. Sasa zilipita kama siku mbili ambapo Mr. David uchumi wake ulizidi kushuka, hali ambayo ilimpelekea kukosa raha kabisa na hata nyumbani hakuwa na furaha kabisa. Zuena alipoona hivyo, aliamua kumwambia mmewe, sawa, nipo tayari kwa kile ulichoniomba, lakini mkifanikiwa naomba mumchukue mwanangu. Najua sasa atakuwa ni binti tu na nataka nije niishi naye hapa, lakini kwa sharti moja, usije ukataka kumtoa na mwanangu. Sawa Zuena, nashukuru kwa hilo na kuahidi. Basi walikubaliana. Zuena alipiga hesabu maisha anayoishi kwa sasa, akaona kwamba hayupo tayari ateketee, na akaona mwafaka ambao aliuona kwa wakati huo ni sawa tu, acha Steven awe chambo. Kweli kesho yake asubuhi Mr. David akiwa na watu wake watatu ambao wameshawaandaa kwa kazi, walianza safari ya kuelekea kijijini wakiamini kwamba Steven atakuwa anaishi kijijini kwa miaka yote hiyo takriban 10 iliyopita. Walifika jioni na kupaki gari eneo la mbali kidogo na nyumba, kisha kijana mmoja wapo alitumwa aende kama anamuulizia hivi. Basi huyo kijana kweli alifika, alikuta wazazi wa Steven wakiwa wamekaa nje wakipunga upepo. Habari za jioni wazee wangu, shikamoni. Salama, karibu baba. Asante, nilikuwa namuulizia Steven, sijui nimemkuta.
Steven, mbona ni mwaka wa 5 sasa hayupo? Alirudi mjini, we ni rafiki yake yupi? Ni rafiki yake wa hapa hapa, lakini nilisafiri ghafla ndo nimerudi, nikasema nije kumtafuta. Lakini sawa kama ameondoka. Sawa baba, karibu. Basi yule kijana aliondoka na kurudisha majibu ambapo alitumwa. Mr. David alishangaa kusikia vile, ina maana wameshindwa kumpata kabisa. Na mjini pale ni pakubwa, haijulikani yupo mkoa gani na eneo gani. Aliumiza kichwa, ikabidi waanze safari ya kurudi mjini. Kwa wakati huo Zawadi alikuwa ni binti wa miaka 16, alikuwa yupo kidato cha 3 na maisha kwao yalikuwa yakiendelea yeye na baba yake, ambapo akitoka shule anaingia jikoni anapika huku baba yake akiwa yupo dukani. Duka lao liliongezeka na kuwa kubwa, kwa hiyo walipata pesa ambazo ziliwawezesha kuendelea kujenga nyumba yao mpaka wakapiga ripu na kununua furniture za ndani. Upande wa Steven, kutokana na tabia ambazo alionyeshwa na mkewe Zuena, alijikuta kwamba hatamani kabisa kuwa na mwanamke mwingine. Maisha yake na furaha yake ilikuwa ni binti yake Zawadi. Kesho yake asubuhi ndipo Mr. David alifika nyumbani kwake mjini, alimpa zile taarifa Zuena. Zuena alishangaa sana. Hana cheti, kazi kapata wapi mpaka arudi mjini? Na kama kweli karudi kwa miaka yote hiyo, labda akajenga nyumba yake kwenye kiwanja ambacho tulikinunuaga. Najua kilipo. Itabidi niwaonyeshe mkachunguze pale, kama kuna nyumba pale, mpeleleze ni ya kwake au la. Na kama hakuna, sasa sijui atakuwa yuko wapi. Alisema Zuena, wazo ambalo lilikuwa lina ukweli ndani yake naweza kusema. Basi Zuena alitoa ushirikiano ambapo aliwapa maelekezo jinsi ya kufika katika kiwanja kile alikuwa anakifahamu, na mara moja utekelezaji ulianza akiwepo Mr. David na watu wake. Safari ilianza na kwa kuwa palikuwa ni jiji lile lile, ndani ya dakika 45 tu walifika. Walipaki gari mbali kidogo na wakapatazama pale. Mr. David alishuhudia pale kuna nyumba, lakini kwa bahati mbaya ile anapiga jicho dukani, alimuona Steven maskini akiwa anapanga bidhaa zake pale vizuri. Mr. David alifurahi sana, akawaambia wale watu wake, mhusika mwenyewe ni yule pale. Hata kama ni miaka mingi imepita, lakini sitokaa nimsahau. Yule ndiye ambaye nataka nimpate mara moja. Naombeni mkamkamate, tumieni ile dawa ambayo mnatumiaga. Basi baada ya Mr. David kutoa maelezo, vijana wake walishuka kwenye gari wakaenda kuanza kazi. Walimkuta Steven akiwa anapanga vitu, na alipowaona akajua ni wateja wake tu wa dukani. Aliwakaribisha vizuri sana. Karibuni sana. Asante, bila shaka wewe ndiye Steven? Ya, ndio mimi Steven, ukipenda utaniita Baba Zawadi. Na hapa ndo kwangu, karibuni sana. Nyie ni kina nani? Sisi utatufahamu vizuri, lakini tulikuwa na maongezi kidogo na wewe. Basi Steven wa watu akatoka dukani akawakaribisha katika benchi wakae wazungumze kile ambacho wanataka kuzungumza naye. Lakini mara ghafla kati ya wale vijana mmoja wapo akamziba puani kupitia ile dawa ambayo alikuwa nayo. Ina maana Steven alipiga chafya. Ni kama alihisi usingizi fulani hivi, walimwekea dawa ya kumfanya asinzie. Kabla hajalala wakamwambia twende tufuate tunapoenda. Alikuwa anawasikiliza tu, aliwafuata. Ina maana hata watu walipoona Steven anaondoka hawakujaji sana, kwa sababu walimuona akiondoka akiwa anatembea mwenyewe kana kwamba ana akili zake timamu. Walifika wakapanda naye kwenye gari na safari ikaanza. Mr. David alifurahi sana na aliwapongeza wale vijana pale. Alimtupia kila mmoja kitita cha milioni 5 kwa kazi nzuri. Vijana walifurahi kupita kiasi, maana sio kwa donge hilo. Walifika mpaka eneo anapoishi yule mganga. Steven akaingizwa mpaka ndani ambapo aliingia akiwa bado amesinzia, yeye pamoja na Mr. David. Hongera, umejitahidi kwa sababu ilibaki siku moja tu itimie siku ya 3. Lakini hautakiwi kumuua akiwa hivi mpaka arejeshe fahamu zake. Na pia huyo mke wako ambaye kupitia muungano wenu umeweza kumpata mtu, na yeye pia anatakiwa awepo. Akasema sawa, haina shida. Kwa hiyo hilo litawezekana saa ngapi? Akaambiwa usiku wa leo saa 6. Akasema sawa. Basi Mr. David akaondoka zake huku Steven akibaki amefungiwa katika chumba tayari kwa kazi. Mr. David alipofika nyumbani kwanza alimshukuru sana Zuena kwa kusababisha lile litimie, kisha akamwambia sasa kile ambacho aliambiwa. Unajua nini? Unatakiwa usiku wa leo na wewe uwepo pale. Tumefanikiwa kumpata, lakini usiku inatakiwa twende wote. Ina maana na mimi nishiriki? Tayari nimeshasaidia mpaka amepatikana. Lakini haitoshi mpaka na mimi niwepo, na mtazamaji Steven mimi.
Hapana Zuena, tukamilishe hili. Mbona ni siku nyingi tu hamna mawasiliano? Kwa hiyo hata akikuona hana la kukufanya. Twende please. Twende tukapate utajiri maradufu. Zuena akaona ni sawa, lazima kazi ikamilike. Jioni binti Zawadi alirudi kutoka shule, lakini alipofika dukani alikuta duka lipo wazi na baba yake hayupo. Akahisi labda huenda baba yake ameingia ndani mara moja. Kwa hiyo alikaa pale nje ili kama akija mteja amhudumie. Japokuwa naye alikuwa amechoka, alikuwa kwenye kipindi cha mitihani ya mwisho ya kidato cha 4. Ghafla alifika jirani yao mmoja akamsalimia Zawadi kisha akazungumza. Naona leo baba yako sijui kapatwa na nini yani. Kaja kuchukuliwa na gari tu. Yaani ndo kajisahau mpaka duka kaliacha wazi tokea asubuhi. Yaani tangu asubuhi ameondoka hajarudi na duka lipo hivi hivi. Zawadi alishtushwa na zile habari. Aliwaza ni wapi baba yake atakuwa ameenda tangu asubuhi. Basi akahisi labda ni dharura, akaingia ndani akachukua mchele na vifaa vingine, akafunga duka kabisa, akaingia ndani nia ni apike haraka ajipatie muda wa kusoma. Lakini ilifika mpaka usiku wa saa 3 binti wasiwasi ulimjaa kwamba baba yake hajarudi. Alitoka na kwenda kukaa nje, japo tu amuone akiwa anafika, lakini wapi, hakumuona baba yake. Upande wa pili, Zuena akiwa na Mr. David pamoja na walinzi wao walikuwa njiani wanaelekea sasa kwa ule mzee, kwa sababu palikuwa ni nje kidogo ya mji kwa ajili ya kwenda kukamilisha kazi yao. Muda ulipofika, Steven alifunguliwa katika kile chumba alichofungwa, alipelekwa chumba kingine akiwa amefungwa miguu na mikono. Alipofika katika hicho chumba kingine alishangaa kwa kuta Mr. David akiwa na Zuena, kwa maana tayari alishazinduka. Alishangaa sana. Ni nyie tena? Bado mnaniandama? Nimewakosea nini mimi? Mganga alimpatia kisu kikali Mr. David, ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kutekeleza lile jambo. Steven alipiga kelele kuomba msaada kama kuna kosa aliwakosea, lakini hawakumsikiliza. Na hata Zuena alijikuta akiziba macho yake kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kutazama. Basi walinzi walimdhibiti vilivyo Steven kuruhusu bosi wao atende anachokitaka kutenda. Steven kauli yake ya mwisho alimtaja Mungu kwamba atamlipia kwa kila kitu. Basi kile kifaa kilipita shingoni mwake. Ziliruka damu ambazo zilimrukia Mr. David, Zuena na wote ambao walikuwepo pale. Na ile ilikuwa ni ishara mbaya sana. Wakati huo Zawadi akiwa amelala nyumbani, alishtuka ndotoni. Ni kama alihisi kuna kitu hakipo sawa. Alitoka tena nje kumchungulia baba yake, lakini wapi. Asubuhi palipopambazuka, Zawadi ilibidi arudi shuleni akaendelea na mitihani. Alipotoka tu ndipo kuna watu wawili ambao walionekana kubeba kitu walikitupa pale nje nyumbani kwa Steven. Waliitwa majirani wote na kuambiwa kwamba umeonekana asubuhi mwili wa Steven akiwa amechinjwa. Ina maana baada ya kazi yao usiku huo huo walimrudisha katika mitaa ya kwao ili wamuone. Watu walisikitika sana kwa sababu walimzoea sana. Lakini yote kwa yote walijipanga wamalize taratibu zote za maziko kabla Zawadi hajarudi, kwa sababu ilikuwa ni bora ashuhudie eneo ambalo amehifadhiwa baba yake kuliko kuona mwili wake ulivyoharibika. Basi kweli taratibu zilifanyika na wakamzika eneo la nyuma pale pale na nyumba yake. Kisha baadhi yao wakabaki sasa kumsubiri Zawadi akirudi kutoka shule wamueleze kwa utulivu na kukaa naye wakimfariji. Walijua yupo katika mitihani, kwa hiyo walitaka asimpe presha kubwa sana. Watu wengine walibaki wakilaani kitendo kile kwamba inaonyesha kuna ukatili umeingia, kwa hiyo wawe makini sana. Kweli Zawadi alifika akiwa na shauku kwa sababu alijua leo kwa vyovyote vile atakuta babake amesharudi. Huenda jana alienda mahali akakosa usafiri usiku. Lakini alikuta majirani wamekaa huko mikono shavuni. Zawadi aliishiwa pozi. Majirani haraka walienda kumpokea, walimshika taratibu na kumweka chini. Kuna nini jamani, mbona sielewi? Niambieni kuna nini? Aliuliza Zawadi huku kama mtu ambaye amechanganyikiwa fulani hivi. Ilibidi wamueleze hali halisi, japokuwa ilimpa wakati mgumu Zawadi. Alipiga kelele. Ilifika mpaka mtaa wa tatu. Alilia kwa uchungu sana. Alianza kufukua pale ambapo babake alifukiwa. Alikuwa haamini anachoambiwa, lakini watu ilibidi wamzuie na kumtuliza. Niacheni, nasema niacheni nimuone baba yangu, niacheni jamani, alilia. Ilibidi majirani wamchukue na kujaribu kumuingiza ndani kinguvu. Lakini Zawadi alipotazama mbele yake alishangaa kumwona mama yake kwa mara ya kwanza Tangu miaka 10 iliyopita. Leo hii alikuwa mbele yake na yeye uso wake wote ukiwa umejaa machozi. Zawadi alimtazama mama yake kiasi kwamba alimtazama kama dakika 5 hivi, lakini alijikuta akimkimbilia na kumkumbatia maskini. Mama, baba, mama, baba kaondoka kaniacha. Nimebaki peke yangu mimi mama, bora umekuja mama yangu nifariji mwanao. Hata majirani walibaki wanashangaa kwa sababu hawakuwahi kumuona mama wa binti huyo, lakini leo ndo kwa mara ya kwanza wanamuona. Jinsi muonekano wake anavyoonekana ni kama mtu ambaye anatokea katika maisha mazuri ya kifahari. Lakini cha ajabu mtoto wake huyo na baba yake hawakuwa na maisha mazuri sana. Zuena alimbembeleza mwanaye na kumkumbatia, wakaingia ndani. Pole sana mwanangu. Nimepata habari hizo na nimezipokea kwa masikitiko sana. Ukweli sikujua kabisa kama mnaishi hapa na baba yako. Siku zote hizo sikujua hilo, ndo nimejua leo. Nikahisi kwa vyovyote vile mwanangu upo hapa na upo katika wakati mgumu sana. Naomba unisamehe mwanangu. Aliendelea kumfariji pale, lakini alipomwambia kwamba anataka amchukue aondoke naye akakaa naye kwake, Zawadi alisita kabisa. Alidai kwamba hawezi kwenda mbali na baba yake, ni lazima akae naye pale pale karibu. Zuena alijitahidi kumbembeleza na hata majirani wote walimtaka Zawadi akubali kwa sababu kwa sasa hayupo sawa kisaikolojia. Sasa ili awe sawa anatakiwa akakae na mama yake ili japo asahau kwanza. Zawadi alikubali, lakini aliomba muda kwanza ili kesho yake baadhi ya vitu vya dukani avitoe na kuviingiza ndani, afunge milango ndipo aondoke. Kwa bahati ni kwamba mitihani pia alikuwa ameshaimaliza. Basi Zuena usiku aliondoka zake kwa makubaliano kwamba kesho atakuja kumchukua mwanaye akaishi naye. Huku walibaki majirani ambao ndo wanalala naye kwa ajili ya kuzidi kumfariji. Zuena aliporudi nyumbani kwake usiku alimkuta mumewe akiwa mezani na mwanaye Hepi wakipata chakula. Vipi, ulienda wapi mama Hepi? Leo hukuniaga na hata simu nimekupigia lakini haujapokea. Nilienda kwa mwanangu Zawadi kumfariji. Na pia nilimtaka aje aishi hapa. Sitaki akae tena peke yake kule. Kwa hiyo amekubali au? Ndio amekubali na kesho nitaenda kumchukua mapema sana. Mr. David alikubali kwa sababu hakuwa na hiana katika hilo. Sasa mtoto ambaye ni Happy, ambaye kwa sasa ni mkubwa na miaka kama 11 hivi, aliposikia vile alishtuka akauliza, mtoto mwingine? Kwani mama una mtoto mwingine? Ndio, yupo dada yako anaitwa Zawadi, kesho akija utamuona. Na yeye baba yake ni huyu baba yangu au? Wote walinyamaza kimya, lakini Mr. David akamjibu, hapana, mimi ni baba yako wewe tu, na yeye alikuwa na baba yake ambaye hayupo tena. Kwa hivyo na yeye baba yake nitakuwa mimi. Happy alionyesha kukasirika kwa sababu anaonekana ana roho mbaya kuliko. Hapana, wewe sio baba yake na wala sitaki aje hapa akuite baba. Zuena alichukia kusikia vile kama mzazi alipatwa na hasira, alimpiga kibao mtoto. Sasa Happy alikuwa ni kipenzi cha baba yake. Kitendo cha Zuena kumpiga mtoto, David alikasirika sana. Alianza kumfokea Zuena. Tena iwe ni mwanzo na mwisho kumpiga mtoto wangu sababu ya huyo mwanao. Ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba mimi sio baba yake. Sasa kama unalazimisha shauri yako. Mr. David alizungumza maneno hayo akaondoka. Alimchukua binti yake na kumwacha Zuena pale peke yake. Zuena aliumia kwa kauli ile, ilimuumiza sana kwa sababu anajua kwamba Mr. David ndiye chanzo mpaka mwanae sasa amebaki hana baba. Badala ya kumfariji ndio kama anaonyesha ubaguzi, kwa sababu hata Zawadi akija kukaa hapo bado atambagua tu. Alianza kujutia mapema sana Zuena kwa maamuzi ambayo aliyafanya ya kukubali Steven auliwe. Sasa majira ya usiku, Zawadi akiwa amelala kitandani, kuna ndoto ambayo ilimjia na aliota kama baba yake anamwambia jambo. Zawadi mwanangu, kuanzia leo kuwa mcha Mungu, anza kuswali mara 5 kwa siku, kwani watu ni wabaya sana. Na usiende kukaa kwa mama yako, kaa peke yako tu. Endapo utaenda kukaa naye, basi kuwa makini kwa mama yako sana. Ila kikubwa ninachokusihi kipindi hiki, umemaliza masomo. Kabla haujaendelea, nenda kajifunze dini mwanangu. Utaweza kumuokoa mama yako katika nafsi chafu aliyokuwa nayo sasa hivi. Zawadi alishtuka, alipiga kelele kwa ile ndoto ambayo alikuwa ameota, ilimshtua kupita kiasi. Majirani ambao walilala pale waliamka wakamuuliza nini kimetokea, Lakini Zawadi hakujibu kitu, zaidi alidai kwamba ni ndoto tu, japokuwa yeye akilini mwake aliona ni ndoto ambayo inaendana na ukweli kabisa. Aliamua kujilaza huku akiitafakari ile ndoto. Asubuhi palipopambazuka, Zawadi aliamka na kuzunguka nyuma mahali ambapo alihifadhiwa baba yake. Alipotazama kisha akatingisha kichwa chake kuonyesha kwamba ameielewa ndoto ile, itakuwa ina ukweli ndani yake. Basi jirani mmoja alimfuata na kumwambia, Zawadi njoo, kuna mtu ana mazungumzo na wewe. Zawadi hakuwa na hiana, alimfuata huyo mtu ambaye alikuwa ni mbaba mmoja hivi. Shikamoo. Marahaba Zawadi, hujambo? Si jambo, karibu. Asante na pole sana kwa matatizo. Asante, nishapoa. Nilitaka kuzungumza na wewe binti yangu kwa sababu nimepata habari kwamba unahama na unakwenda kwa mama yako. Angalau kwenda kupoteza mawazo ni jambo zuri. Lakini nilikuwa nataka tuongee kuhusu hili duka kwa sababu wewe sasa ndiye mmiliki. Kama hautojali tupige hesabu vitu vilivyopo uniuzie na hili banda unikodishie, niwe nakupa kodi. Lakini usivunje duka kwa sababu wewe kwa sasa unasoma, hautaweza kusimamia kazi na huku ukiwa unasoma. Kwa hiyo niuzie tu vitu vya ndani alafu unikodishie. Wewe piga hesabu na kila kitu. Zawadi akaona ni sawa, akaingia dukani akapiga hesabu vitu vyote vilivyokuwa pale. Vilikuwa na thamani ya kama shilingi milioni 7 hivi, na kodi ya jengo kila mwezi ilikuwa ni 50,000. Kwa sababu ilikuwa limejengwa pale pale nyumbani kwao. Basi walimsimamia watu mbalimbali. Walienda kumfungulia akaunti benki, akawekewa pesa zake hizo, kisha akapatiwa kadi yake ya benki. Ina maana kwa masuala ya duka akawa amemaliza. Na sasa akarudi nyumbani kupanga nguo. Alifika mama yake na kumchukua. Aliwaaga majirani wote na kuondoka kwenda kuanza maisha mapya, apoteze mawazo kwa kile ambacho kilimpata. Happy hakufurahia kabisa uwepo wa dada yake nyumbani pale. Aliona anakaa katika nyumba ya baba yake, anakula. Alijikuta anamchukia sana. Japokuwa Zawadi yeye hakuonyesha chuki, alikuwa akimpenda tu na kumpokea kama mdogo wake. Siku hiyo Zawadi alimfuata mama yake akazungumza, "Mama, nataka kusoma tuition." Tuition gani hiyo? Si bado matokeo hayajatoka au? Ndiyo, lakini nataka kujifunza kompyuta, tafadhali mama. Okay, sawa, tafuta kituo kizuri, ukikamilisha utaniambia nikupe pesa ya ada. Zawadi alikubali, lakini alikuwa na akili sana. Alikumbuka kwamba siku ambayo aliota ndoto aliambiwa kwamba atamuokoa mama yake ambaye yupo katika nafsi chafu. Akaona akimwambia kwamba anataka akajifunze dini wangeweza kumkatalia. Kwa hiyo akadanganya kwamba anataka akajifunze kompyuta. Nia yake ni ajue ukweli wa nini kinaendelea hapo. Basi baada ya wiki moja Zawadi alitafuta madrasa ya mbali kidogo ambapo ni mbali na nyumbani kwao. Akawa anaenda kujifunza vitu mbalimbali, namna ya kuswali, dua mbalimbali za kulala usiku, kujikinga na vitu vibaya. Kadiri alivyozidi kusoma alipata maarifa siku hadi siku. Sasa siku hiyo Mr. David alipata simu kutoka kwa mganga wake akamwambia, naona sasa nyumbani kwako kuna tatizo limeingia ambapo kama hautoangalia litakuteketeza. Hapatakiwi mtu kufanya ibada, anaua nguvu za kishirikina. Hili unatakiwa ulijua mapema. Mr. David alishangaa sana. Huyo mtu ni nani? Kwa sababu nyumbani kwangu tunaishi mimi, mke wangu na mwanangu na binti yetu mkubwa pamoja na msichana wa kazi. Ni yupi huyo? Mimi sijui ni nani, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda naona nuru katika nyumba yako. Nuru ambayo itawaangamiza kwa uovu mliofanya. Mr. David alizidi kushangaa. Kwa hakika zile habari zilikuwa ni mbaya sana kwa upande wake. Naomba jitahidi nimjue huyo mtu ni nani. Sawa, lakini kwa jinsi ninavyoona ni chumba chako cha 6. Angalia anayelala kule ni nani ndipo utajua. Sasa nitajuaje usiku nikaangalia au? Hiyo ni juu yako wewe, utajua ufanye nini, lakini kuwa makini, sawa? Tumjue ni nani ili umdhibiti mapema. Basi walikubaliana, kisha Mr. David akakata simu. Akaona sasa huo ni mtihani kabisa. Akajisemea ni lazima ajue nini cha kufanya haraka aweze kumbaini huyo mtu. Sitomwacha huyo mtu, bila shaka ni Zawadi au Sofia mfanyakazi. Wanataka kuniletea balaa nyumbani kwangu. Alijisemea Mr. David kwa hasira sana. Basi usiku ulipofika Mr. David alienda mapema kulala chumbani kwake. Kwa kuwa na vyumba vingi hakuwa akifuatilia kwamba chumba hiki analala nani. Zaidi alitaka asubuhi adamke mapema, asimame, Aone huyu anayetokea chumba cha sita ni nani, kwa sababu anaamini kila mtu analala chumbani mwake. Sasa siku hiyo katika hicho chumba cha sita, Zawadi alitoka zake bafuni kuoga. Alishangaa kumuona Hepi mdogo wake kalala kitandani kwake. Zawadi alishangaa sana akamuuliza, "We Hepi, we Hepi, mbona uko hapa? Haulali chumbani kwako leo? Basi sogea huko tulale wote mdogo wangu." Hepi alikuwa mjeuri sana, aligoma kabisa kwa sababu anamchukia sana dada yake, yani anamchukia sana. Katafute pa kulala, hapa ni kwa baba yangu, nalala chumba chochote anachokitaka. Zawadi alimtazama tu, akaamua kumwacha akaenda kuchagua chumba kingine, kwa sababu vyote vina kitanda, bafu na kila kitu. Asubuhi Mr. David kama kawaida aliamka akasimama koridoni. Akawa anaangalia kila anayeamka anatokea chumba gani, huku akijifanya yupo busy na simu. Alimwona Sofia mfanyakazi wao akitokea chumba namba 10. Ina maana sio mwenyewe anayemtafuta. Baada ya lisali moja alimwona Zawadi akitokea chumba cha karibia na mwisho kabisa, naye alikuwa akielekea jikoni kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake, ina maana sio mhusika. Sasa ndipo alimwona binti yake wa kumzaa Happy ndiye anayetokea chumba namba 6. Ina maana ndiye mbaya wake ambaye awe makini naye na anaweza kumwangamiza. Mr. David pozi lilimuisha msikilizaji, macho yalimtoka kupita maelezo. Oi, mambo mengi msikilizaji, mambo yanazidi kuwa mambo. Eh? Mungu akiamua kukuumbua Bwana anakuumbua kweli kweli. Haya. Alitakiwa aumbuliwe bibie Zawadi, lakini mwisho wa siku meza imepinduka na imempindukia Happy. Ni kipi ambacho kitajiri msikilizaji? Zawadi ataweza kumwokoa mama yake kutoka kwenye maroho machafu? Eh? Zawadi ataweza kuishi kwenye familia kwa amani? Ataweza kupambana na hizo nguvu za kishirikina? Vipi kuhusu Happy msikilizaji, ambapo baba yake amegundua kwamba ndiye hasidi wake alikuwa akimtafuta? Basi kuweza kujua ni kipi kitajiri msikilizaji katika mkasa huu wa kusisimua, tukutane sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Zawadi au Zaidi ya Maumivu, More Than Pain. Asante kwa kuwa nami, tukutane wakati ujao na kwaheri.